Every sacrifice is generational.
Really?
Even if within your family, before many years ago, they used to serve other gods, the sacrifices they were making can affect from one generation to another until you now.
Yes.
Hata uwe wewe ni wa 10th generation, it will affect you. If they were wrong sacrifices, kama kuna mtu ambaye atasimama imara, ama mtu yule Mungu ataordain to silence those sacrifices, to make them powerless and voiceless, they can continue to rule from one generation to another. Until the time a man will be found who will be able to confront them and to know how to challenge them. Haka ni kagani kamezaliwa na glory. Ili kafanane na sisi, the glory must be cut so that this child may look like the rest who did not have glory.
Like us. Oh.
It is something that is so spiritual.
Hiyo sasa ndio generational.
Of course, demons are so disciplined.
Yes.
Even patterns are so disciplined. They will never enter where a door has not been opened. Ndio maana unashangaa umeokoka, lakini kwenyu watu hawaoleangwi, na hata wewe regardless ya kuokoka, hata wewe huolewi kama wao.
Yes. Imagine.
Unashangaa umeokoka, but you're talking about spiritual husband, but you are born again, but you pray, but you fast.
Imagine.
What you don't know, there is legal right. Kuna mlango ilifunguliwa, isipofungwa, no matter how you pray, no matter how much you pray. Yani hizi spirit zimepewa ruhusa, ziko na legal right ya kukuja hapo.
Ya kukuja hapo.
Where you see histories of miscarriages, number one, and where you see histories of extended monthly period brand, don't joke with those two things.
Yes.
Inakuonyesha within that lineage there was a very strong altar that demanded sacrifices, and sacrifices ya vitu ambazo ziko na damu.
Hi KG family and welcome back again. First, I want to say thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I believe you have been learning from every video we upload here. Remember, this is Spiritual Clinic, where we discuss spiritual things or the things of spirits. And today in our show, good people, we have this amazing guest who's ready to share a lot with you. And I believe you're going to love this. This show ya leo ni ya kila mtu. But before that, good people, My Destiny or the Restoration of Your Destiny conference ambayo imeandaliwa na Apostle Lee Muriithi, ambayo itakuwa inafanyika kwa kanisa yake pale between Ruai Bypass and Ruiru Bypass, hapo Afro Sayari Hotel, hapo tu kando. Ukifika pale utaona hiyo bana imewekwa hapo, ni kubwa tu, utaiona, sio kitu utaanza kutafuta sijui iko wapi nini. Na hata ukifika hapo unaweza uliza tu wale ma security guards or wale ma soldiers wanaweza kudirect. Also remember, itakuwa inaanza that 1st July to August 2nd August. That 1st July to 2nd August ambayo itakuwa inafanyika from 2 to 7 p.m. daily. For more information, visit Apostle Lee Muriithi pale Facebook, pale YouTube na pale TikTok, na utapata more information about that. Pia wamesema pia pale ukifika pale, by the way, kuliko uendange sijui unaenda unarudi, sijui unatoka huko Nakuru, sijui unatoka wapi, wewe kuja tu pale, kuna nyumba, kuna makao bei nafuu, hautasumbuka, mahali unatulia, unakuja pale unasikiza, then unaenda unalala, ukirudi. Hizo siku zote utakuwa umebarikiwa sana. Watu wangu, ushasikia, ushaambiwa. Kosa uchekwe. Usianze kusema eti sikujua. Tumekuambia kutoka huko mwisho. So saa hizi usiseme tu hukusikia eti I wish ningejua. Ushajua. Au sio watu wangu? Also watu wangu, unajua life is spiritual 100%. Unaweza pata kwa life yako vitu zina happen, unaanza kujiuliza why, what is happening? Kwani what went wrong? Kwani what did I do? Kwani familia yetu nini? Maana unapata kuna vitu kwa maisha zinafanyika lakini hauna jibu. Umejiuliza maswali hujaipata jibu. Umetafuta majibu umekosa. Lakini sasa majibu tumeipata kwa sister yetu Mercy ambaye ametuandikia kitabu kizuri sana. This book is talking about purpose, Spiritual battles, family altars, names, vile unapata unafanya vitu kwa maisha lakini au move, uko tu hapo, uko tu pale, nini nini. Hii kitabu imebeba kila kitu. Like our sister, wacha niongelee yake kidogo. Yake ni name. But wewe unapata wewe sio name. Wewe labda jina yako ni sawa. Yake ilikuwa shida na jina. Jina yake ilikuwa na makosa, ilikuwa na shida, ilikuwa ni jina ambayo imejawa na inaitwanga mizimu. Mizimu, yani unapata jina yako sio inakufanya uendelee. Unafanya vitu lakini haumove. Unaenda ukirudi. Unaenda ukirudi. Unapata tu unazungukia mahali moja. Yani haupati, huwezi kuwa na success kwa life yako. Unapata tu wewe ni mtu, yani maisha yako imepimiwa mahali fulani. So hii kitabu itakusaidia. Unasikia nasema nini? How to use divine intelligence to find and dwell in your purpose. By the way, umeijua purpose yako ni nini hapa duniani? Ama wewe unajua tu Mungu alisema tukuje, tujaze dunia, tuzaane, tukule, tulale, tufanye kazi, tukingoja kwenda mbinguni. Ndugu, we, hapo sasa ndio kuna shida. Maana kama wewe unasema eti Mungu alituweka hapa duniani tukule, tukilala, tukifanya kazi, tujaze dunia, then unakosea. Maana everyone kwa hii dunia aliumbwa na kitu. Sisi wote hatuwezi kuwa pastor, sisi wote hatuwezi kuwa walimu, sisi wote hatuwezi kuwa polisi. Kila mtu ako na kitu yake. Find what is your purpose in this world through this book. Watu wangu, ni kitabu kizuri. Unaweza kipata tu pale kwa Nuria Bookshop, or for more information call the number on the screen, na utapata mahali popote ulipo. Mahali popote ulipo, iwe Kisumu, iwe wapi, utapata kitabu. Watu wangu, now, guest mwenye niko naye mnamjua, na yeye ndiye anaitwa Apostle Lee. Mimi unashangaa kwa nini nimesema hivyo. Mi kuna watu wananifuatanga paka WhatsApp. Wananiulizanga, "Who is Apostle Lee?" Huwa nashindwa kujibu, na some of you sijawajibu kwa sababu nashangaanga. Apostle Lee tunakuanga naye hapo YouTube na hatukosangi kuweka video zake. Kwani wewe usikiange vizuri Apostle Lee? Ndio huyu niko naye leo. Usikuje kuniuliza who is Apostle Lee. Ndio huyu. Sawa? Huyu ndio Apostle Lee. So wale wanakuja kwa WhatsApp, "Please send me Apostle Lee number," nini nini. Hey, ndio huyu. Kaa hapo, namba utapewa huko mwisho. Au sio? 'Cause kama juzi nimepata watu kaa sita. So nashangaa Apostle Lee tumekuwa naye hapo. Ameonwa, tena kuja nauliza who is Apostle Lee. So huwa nashangaa pia mimi. So, but thank you so much. Sisemi kwa ubaya, umefanya vizuri kuuliza, basi mimi nakujibu ndio huyo. Si eti nilikuwa naisema kwa ubaya. Thank you so much. So karibuni watu wangu, napomkaribisha Apostle Lee. Apostle.
Yes, sir.
Basi. Hey. Wewe, unatufanya wengine, yaani, unatufanya wengine tunakaa ni kama, hey, you look smart bana.
Eh? Thanks.
Umematch mpaka na kiti.
Ndio nimeona leo nimematch hadi na kiti.
Mpaka na studio.
Yeah, it looks smart.
Ukoje lakini?
Niko salama.
Karibu sana.
Karibu, karibu.
Huyo mwenye amekunyoa, we. Hey, endanga hapo kila weekend. Karibu sana Apostle.
Thank you.
Imekuwa muda.
Imekuwa muda.
Haujakuja hapa, kwani shida ni nini? Tulikosea wapi?
Ni shughuli hapa na pale kujaribu kubalance.
Hey.
But here I am.
By the way, uko na conference. Si uongelee kidogo before hata ujiseme jina.
Na hiyo conference ni hii wiki.
Wacha. Eh?
Yeah.
Ni hii wiki?
Ni hii wiki sasa. Kesho si ni Tuesday? Tuko na kesho Tuesday, Wednesday na Thursday.
Yes.
Friday tunaanza conference.
Oi.
So, wale wanatutazama, My Destiny Conference inaanza hii wiki. Friday. Hiyo ni 31st. Iende Saturday 1st. Iishe Sunday on 2nd. You can't afford to miss this meeting.
Yeah.
Wale wako mbali, tumejaribu kutafuta places mahali watu wanaweza kaa. The cheapest places, as cheap as 1000 Kg. As cheap as 1000. A room yenye iko na kitanda, iko na stima.
Hiyo ni per night, Per night ama ni daily?
iko na nini yake. Si ukilipa tu, si ni vile unataka kutumia.
Ukilipa asubuhi, mpaka kesho yake asubuhi.
Yeah, mpaka kesho yake asubuhi.
Oh.
So, you are most welcome. 1000 can keep you there.
Hiyo ni cheap.
Hiyo ni very cheap.
Hey, one.
Very cheap from 1000.
Wa. Kwani hoteli yenu?
1500. No, si hoteli yetu. Unajua sasa when we have such a meeting, Tunaongeanga na watu wa hoteli, wanajaribu kuslash bei at least that we may be able to accommodate people wenye wanatoka mbali.
Okay. Okay. Yeah.
So kuna room hata ukitaka ya 5000, hata ya 10,000, so it's according to your ability.
Yeah.
Mahali utafeel uko sawa, mahali utafeel uko comfortable, so that you may be with us those days.
Yeah. Yes.
Just come with 1000, one night is catered for, or 1500 ya more better room.
Yeah.
Tunaanza Friday, Saturday, Sunday. My Destiny Conference, the purpose yake ni redeeming people's destinies and restoration of people's destiny. And that is our prayer.
Yes.
Ya kwamba kila mtu atakuwa kile Mungu alimuumba awe. Whatever fights with people's destiny, we lose them. So we will teach them, and at the same time, there will be prayer and deliverance. So it's not just teaching. Ni uelewe vizuri how Satan uses people's destiny, how he traps people's destiny, how he can be redeemed, and how he can receive victory.
Yes.
Location tutapeana hata tukimaliza hii show along Eastern Bypass, between Ruai Bypass and Ruiru Bypass.
Yeah. Yes.
Tuko opposite hoteli inaitwa Afrosayari. Na namba tutapeana tukimaliza show ile unaweza tumia to be guided and for direction.
Yeah. Yes.
So everybody is most welcome.
Wow. Karibu sana Apostle.
Thank you.
Introduce sasa basi.
Thank you so much.
Kwa wale walikuwa wanangoja.
Kwa majina ni Apostle Lee.
Yeah.
Zaidi ya yote nimeokoka, Kristo ni Bwana, na bado nahubiri injili ya ukweli.
Yeah. Okay.
Haijabadilika.
Okay.
Yes.
Najua leo tunaongelea a lot, eh?
Yeah, sure.
But unajua life is 100 spiritual.
Yeah.
But kuna watu wanashindwa. At 100 spiritual unamaanishanga nini? Already tunaishi. But hawaelewi hiyo mambo ingine tunasemanga spiritual. Watu wako like hizi vitu zeni vipindi, ni jaba na nini.
Yeah.
But sasa ndio wajue more about that. Take us through, sir.
Thank you so much. Wacha tuanze na maombi, then we begin show. Father, we thank you for this opportunity you have given us. Tunakushukuru, tunahimidi jina lako. Tunapoanza chochote tunaenda kufunza watu, let it help them, deliver them, educate them for the glory and honor of your name. We invite you, Holy Spirit, we invite you, Jesus Christ, to take control of this show. We are going to begin with you and end with you. In Jesus' name we pray. Amen.
Wow.
Amen.
Take us through, sir.
Thank you so much.
Yeah.
Leo tunaongelelea jambo ambalo ni nzito sana. Na ukilipata, I can say it can give you 50% of deliverance that you need. 50% of deliverance that you need. Na kuna vitu KG huwa zimejificha sana. They are like mysteries. Unajua mysteries ni vitu ambazo zimefichwa sana. Wakati ambapo unazielewa, you begin to receive deliverance, you begin to receive victory.
Yes. Yeah.
Ndio maana maandiko inasema, my people perish for lack of knowledge.
Yes.
You can perish for lack of one thing, knowledge.
Yes.
Na maandiko inasema, and you shall know the truth, and the truth shall set you free.
Set you free. Yes.
Kumaanisha kuna ukweli unasikianga yenye hujawahi sikia, na unakuwa delivered from that time.
Si ndio? Oh.
There is a reason why maandiko ya kusema, and you shall pray, and prayer shall set you free. There are many people wenye wanaombea situations fulani, lakini hazichange. Kuna watu wamefunga na kuomba juu ya vitu fulani haziondoki, ziko pale pale.
Yeah.
Si ati nasema maombi hayana nguvu, but prayer without knowledge of the word of God, it becomes a very hard work.
Yes.
It becomes a very hard work. Lakini mtu ambaye anaomba knowing the truth and having understanding ya ile kitu anapigana nayo, deliverance yake inakuanga rahisi sana. Sasa today we are going to talk about generational sacrifice.
Hey. Hiyo ni nini, Apostle?
Na hiyo topic KG vile tu nilisikia hata nilisema, ai, KG ni Mungu amemtuma. Generational sacrifice. Sacrifice ilikuwa inapeanwa, that is in the Old Testament and in the old days.
Yes.
Ilikuwa inapeanwa to appease spirits, and that was the major purpose ya kutoa sacrifice, to appease the spirit.
Yes. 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 Okay.
So these sacrifices were given in the altars.
Okay.
A sacrifice is given where there is an altar. That is where you give a sacrifice.
Oh, yes. Yes.
So wakati ambapo unasikia jina sacrifice, lazima ujue there is an altar.
Yeah.
An altar is a gathering of people where they gather to appease spirits or to worship.
Yes.
or to have an agreement with certain spirits.
Yes.
So where there is an altar, sacrifices were made. And altars are older than Jesus Christ coming here on earth. Hata wakati Yesu alikuja hapa duniani, altars still existed. Because the funny thing, hata in the Old Testament, ulikuwa unasikia about altars. Altars zimeanza kumentioniwa since the days of Abraham.
Si eti imeanza saa hii.
Si ati imeanza saa hii. Altars are very old. And if it is not the altar of God, it is the altar of Satan. It is only two altars that governs this world. So altars existed many years ago. Kwa wale wameokoka na kwa wale hata hawajaokoka, altars existed. And in those altars, people used to give sacrifice. And now this sacrifice, I'll show you the power of those sacrifices.
Why ikuwe generational?
Now, generational ni ya kwamba the sacrifice that was given did not just stand for the one who gave.
Yes.
Are you aware, KG, a sacrifice is generational? Every sacrifice is generational.
Really?
Even if within your family, before many years ago, they used to serve other gods, the sacrifices they were making can affect from one generation to another until you now.
Yes.
Hata uwe wewe ni wa 10th generation, it will affect you. So kile watu hawaelewi, many sacrifices that were given in the old were generational because altars and sacrifices are generational.
Yes. Okay.
If they were wrong sacrifices, kama kuna mtu ambaye atasimama imara ama mtu yule Mungu ataordain to silence those sacrifices, to make them powerless and voiceless, they can continue to rule from one generation to another until the time a man will be found who will be able to confront them and to know how to challenge them.
Yes. Okay. Okay.
You see, there was an altar kwa nyumba ya Gideoni.
Yes.
Gideoni alikuwa amezaliwa in a family where they were worshiping other gods. Zilikuwa zinaitwa Baal, miungu zingine za kigeni.
Yes.
So baba yake ama babu yake kuenda nyuma, they were worshiping other gods and they were giving the sacrifices over those altars. Those altars came and affected even Gideon himself. Sasa wakati Mungu alikuwa anataka kuchange the pattern ama kuchange the language of sacrifices zenye already zimekuwa, zenye they are ungodly, zenye zina affect watu, Mungu alikuja kwa Gideon akamwambia aje, "Give me a bull and another bull and raise a sacrifice for me and build another altar."
Yes. Yes.
Build another altar. Unasikia hata hiyo altar anaambiwa aijenge, sacrifice is needed. Because if there was a certain altar that was there before, speaking by sacrifice, to silence it, you need a more powerful altar and another sacrifice as well. Lakini sasa unaona it was during the old days where an altar to be demolished, you needed physical things kama mbuzi, ng'ombe, vitu kama hizo, because it was in the Old Testament.
Yes. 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 Kondoo. Yes.
Na ninasemanga vizuri sana, now in the New Testament we don't offer sacrifices of things kama kuku na mbuzi, because at the cross Jesus raised a new altar now.
Yes. Itileta kondoo tuchinje. Altar.
Inaitangwa new covenant.
Yes.
In that new covenant ama new altar, the sacrifice was provided. Ndio maana maandiko yanasema Jesus became the lamb, alifanyika kuwa mwanakondoo, na damu yake inanena mambo mema kuliko damu ya Abeli, yani kuliko damu hizo zingine zenye zinanena kwa madhabahu zingine. But now
So akatoa ile sasa ya sacrifice ya kondoo na mbuzi.
Yeah, kondoo, sacrifice ya kondoo na mbuzi. Now we don't do it by human work.
But watu watu wanasema, watu some, sijasema wote, some pastors huwa wanasema Jesus when he came hakutoa, ali strengthen.
Of course, hata mimi sinaangiri hakutoa, ali strengthen.
So kumaanisha hizi mbuzi na kondoo inafaa zizidi kutolewa.
What is to strengthen? To strengthen means the sacrifice that we used to give, he has brought a more stronger sacrifice. So sacrifice remains. Sacrifice remains. So he remains the highest sacrifice.
Oh, okay.
So the sacrifice that was there was not the highest sacrifice. It was not enough for a man. Every time sacrificing goats, chickens, it was not enough.
Okay.
So he did not come to demolish the sacrifice because he brought in another sacrifice that is more stronger, which is Jesus Christ. So he did not come to demolish.
Let me ask you this question.
Ehe.
Kwa watu wenye wanafanya hizi vitu. Kwa sababu maybe kwa wanaambiwa wangu leta kondoo tuchinje kwa madhabahu.
Ehe.
Ama tutengeneze siku tukuje tuchinje kondoo tukiomba tukikula.
Yeah.
Inafaa?
Hakuna kitu mbaya kama ignorance of a man of God.
Okay.
The moment a man of God is ignorant, unajua ignorant is lack of information.
Yes.
Hakuna kitu mbaya kama hiyo. Kwa sababu if I'm ignorant with the word of God, naweza fanya kila kitu na Biblia. Naweza ua mtu na Biblia. Imeandikwa, hata naweza jitetea. Naweza jitetea.
Na Biblia.
Musa aliua mtu, akaua Mfilisti na Mungu hakumfanya kitu. Nikitaka kuua mabibi wengi, nitakuwa na scripture nyingi sana. Daudi alikuwa na mabibi wengi, Mungu alimuuliza? Hapana. Solomon alikuwa na mabibi wengi. Mungu, so, yani Biblia inaweza kutetea kufanya anything.
Okay.
You can do anything with the word of God. Ndio maana naambianga watu, wakati neno la Mungu liko in the wrong hands, ni dangerous kuliko bunduki ikiwa kwa mkono ya gaidi.
Eh?
Wakati neno la Mungu liko on the wrong hands, hilo neno ni dangerous kuliko bunduki ikiwa kwa mkono ya gaidi. Yani it can do great damage. Watu wameibiwa pesa kupitia nini? Biblia. Watu wameingizwa into secret cult kupitia nini? Biblia. Eh?
Wah.
Watu wameingizwa into certain demonic altars and sacrifices bila kujua. Through what? The word of God. The same word sisi huitumia to deliver people, to redeem them, is the same same word used for other activities that are not God.
Hata mchawi pia anatumia huko.
Hata mchawi anatumia hiyo hiyo. Na pia the background ile ulitoka matters a lot.
Yes.
Kwa sababu mimi kama ningezaliwa kwa ministry zile ni za kuuza mafuta, maji, unabii za uongo, nini, ningekuwa nafanya hivyo hivyo. Kwa sababu ningeishi kufikiria that is the way to go.
Lakini si wewe ulizaliwa kwenu kwa wachawi. Lakini si kwenu kwa wachawi.
Of course kwetu ni kwa wachawi, but I was redeemed.
No.
Jesus Christ redeemed me.
Yeah.
When he redeemed me, I fell to the right foundation.
Yeah.
That right foundation has molded me.
By the way, watu hawajui your testimony.
Yeah.
By the way, testimony ya Apostle Lee alisema vizuri vile mama yake, yeye ndiye alisema na hata ako hapa, vile mama yake aliuliwa na wazazi wake kwa sababu amekataa kurithi uganga.
Yeah. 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 Na wazazi wake. Yeah. Amekataa kurithi. Yeah, the witchcraft, the sorcery.
Maybe unataka kuona hiyo indeni, click your link and watch.
Yeah. Yeah.
Yes.
So generational sacrifice inafanya tuwe na understanding ya kwamba sacrifices do speak against us. And many sacrifices that speaks against us, we are not aware of them. We are not aware of them. Hebu nianze tu na scripture tu moja niguzie tu. Isaiah 10:27. Isaiah 10:27 maandiko yanasema itafika siku hiyo. Siku haijamenshoniwa, lakini maandiko inasema itafika hiyo siku ambapo mizigo yao itaondolewa kwa mabega yako.
Okay.
Sasa KG, angalia hapa. Maandiko yanasema ati mizigo yao ya nani?
Ni gani hiyo?
Mizigo yao akina nani? Itaondolewa kwa mabega yako. Wewe unajua vizuri hii mizigo iko kwa mabega yako, lakini unaambiwa ni mizigo yao. Ni yao akina nani? Kumaanisha hii mzigo unabebeshwa si yako, iko na wenyewe. Lakini wewe hujui wenyewe. That is the meaning of generational sacrifice. Yani there are things that do eat you that are generational.
Oh. Yes.
Wewe umekuja ukaingia kwa ile pattern, you have become a victim na hata huelewi the source of this problem inatoka wapi.
Wow.
Maandiko inasema mizigo yao. Inaweza kuwa wewe unakunywa pombe, ulevi, hauwezi escape ulevi hata ufanye nini. Na hii mzigo si yako. Hii mzigo iko na source, kuna mahali ambapo ilitoka. Wewe ni kujipata ulijipata. Hivyo ndivyo watu hujipata kwa familia ambayo watu hawaoleangwi.
Yeah.
Wewe hujui the source ni nini kwa sababu si wewe tu wa kwanza hujaolewa. It is something generational. Unaangalia mama yako the same. Unaangalia sister zake the same. So it is something that is generational. Ukifuatilia you realize the source is a certain altar somewhere. And that altar cannot speak without a sacrifice. The reason why it spoke, it is because a sacrifice was offered. Because an altar bila sacrifice haiwezi zungumza. Sasa kama kuna madhabahu ambayo inazungumza, ni kumaanisha a sacrifice was given.
Yeah.
And that sacrifice, it became a voice.
Okay.
So until when somebody will understand the matters of generational sacrifices and how to challenge them and how to silence them and how to come out of them, you can become a victim of what you don't know.
Yes. Okay.
Na maandiko inaendelea kusema na nira yao itaondolewa kwa shingo yako. Nira, unajua nira inawekangwa ng'ombe wakati inalima, wakati inavuruta plow.
Kikuli.
Sasa angalia hapa KG.
Ng'ombe si ni very strong? Wewe na ng'ombe nani ako na nguvu?
Ng'ombe iko na nguvu.
Mburu.
Ng'ombe.
Ng'ombe iko na nguvu. Lakini angalia kitu iko na nguvu kukuliko, unaitumianga kulima. Kwanza unazunguka nao, unairudisha. Unajua ni kuifanyisha wana. Unarudisha hivi, na it is powerful than you.
Na inaobey.
Na inaobey. Kwa nini unaifanyisha hiyo upuzi yote na kuipeleka direction haitaki kwenda? Unajua ile direction unapeleka ng'ombe ikilima, si yenyewe imekwambia inataka kwenda huko.
Wewe umeiwekeza.
Juu ukiitoa kwa hiyo plow, utaona ikienda mahali tofauti.
By the way.
So all through umekuwa ukiipeleka direction haitaki, lakini haina choice. Kwa nini? Ulimanage kuiweka nira kwa shingo. Ndio maana hata uwe na degree, hata uwe na nini, kama kuna nira fulani iko kwa shingo yako ya kukucontrol na ulevi, you can do nothing about it. Kama ni nira ya rejection, hata uproduce degree zako wapi, kazi bure.
Okay.
Kama ni roho ya kutofaulu, hiyo ndio nira. Hata uende ng'ambo, kile kitachange ni ya kwamba hapa Kenya ulikuwa unasuffer locally.
Oh.
Sasa ukienda ng'ambo utasuffer international.
Unasuffer international.
Hakuna kitu itachange.
Why?
Ni vile suffering sasa ita upgrade, itakuwa international suffering.
Sasa hapo ndio mtu anataka kujua. Hapo sasa ya generational sacrifice inakujia wapi?
Tutaingia ndani kabisa.
Okay.
Leo tutaingia ndani kabisa kabisa. Hapa ndipo inaingililia. First Peter 1:18 to 19. Hebu sikiza hii vizuri.
Yes.
Kwanza napendanga NLT. NLT version inasema hivi, KG. Hapa ndipo sasa the source iko. Maandiko inasema, you must know and recognize that you are redeemed from useless and empty life.
Yes.
Maandiko inasema lazima uelewe na ufahamu ya kwamba ulikombolewa kutokana na nini? Na empty life and useless life. KG, kwani maisha empty ni maisha gani? Maisha empty ni hata ujaribu kufanya nini, hakuna kitu kitafaulu. Empty life.
Yes.
Hata uende wapi, hata uende Canada, hata uende wapi, yani you live an empty life.
Yeah.
Empty and useless life. Sasa useless life ni maisha gani? Maisha useless ni maisha ya frustration. At the age of 40, 50, bado ni Bwana unatafuta.
Wow.
What a useless life. Yani at the age of 50 ndio unajaribu kufungua kanduka, kuestablish your own business. At the age of 50.
Imagine.
What a useless life. Angalia maisha useless, uko na makaratasi lakini hujawahi pata kazi.
Yes.
Na watu wanamaliza shule mbele yako, hata watoto wadogo uliacha ushago. Sasa hii unasikia ni ma managers na nini?
Yes.
Useless life. Sasa maandiko ikiongelelea ati useless and empty life. KG, useless and empty life inatokanga wapi? Hiyo ndio swali kubwa. Hii useless life tunaonanga kwa maisha yetu na maisha ya wanadamu. Hii empty life tunaonanga kwa maisha ya wanadamu inatokanga wapi? Maandiko inaendelea kusema, we were redeemed from empty and useless way of life that we inherited. Kumbe ni inheritance. That we inherited. That, na hii ni maandiko sasa, First Peter 1:18 to 19.
Yes.
Maandiko inasema that we inherited through tradition from our forefathers.
Okay.
Na unasikia haisemi from our grandmother. Haisemi from our grandfather. Inasema from our forefathers. Yaani huko kwa babu ya mababu zako. So uli inherit. Sasa assume, KG, this useless life ilikuwa na babu yako na babu ya babu yako. Can you imagine kuna vile inakuanga inherited? It is inheritance. Sasa watu fikiria wana inherit tu vitu kama mashamba, wana inherit vitu kama properties. What you don't know, above physical inheritance, kuna spiritual inheritance.
Oh.
Hiyo ndio watu hawajui. Watu hawajuangi kuna kitu inaitangwa spiritual inheritance. Sasa spiritual inheritance ni ya vitu spiritual.
Okay.
Na usikii they are inheritable. Maandiko yanasema that you inherited. Na ni Yesu anasema that you inherited from your forefathers.
Yes.
Through tradition, through. Yani barabara ile inatumikanga sana, KG, ni barabara inaitwa tradition. Because traditionally everything was done through altars. Traditionally everything involved sacrifices. So whatever was involved through altars in the old days, through sacrifice, it is inherited until today.
Yes. Wow.
And it is not inheritance of good things only, even inheritance of useless and empty life.
Wa.
Ndio maana naulizanga watu wakikuja deliverance, wakati nafunza, naulizanga hivi KG. Na hii swali sijui kwa nini watu ihepa sana. KG, ninaulizanga watu. For example, let's take an example. Wale ambao kacha yao ni mtoto akizaliwa lazima anyolewe na mathainuru. So naulizanga watu kwa nini anyolewe?
Yeah, by the way.
Hata wewe ningependa ujaribu kujiuliza kwa nini anyolewe. Unafikiria ni kwa nini?
Si ni mila na desturi.
Bas, sasa hapo ndipo nakuanga offended. Sasa najiulizanga, tumeitikia ni mila na desturi. Swali yetu ni kwa nini anyolewe? Yaani, ukiuliza kila mtu kwa nini mtoto anyolewe, anasemanga ni mila na desturi. Hatukatai. Tunauliza maana yake ni gani?
Oh, maana ndio
Maana ndio hatuna. Juu ukiuliza mtu yote anasemanga ni mila na desturi, hatukatai.
Ni sawa.
Nimesema kweli, ni mila na desturi ndio.
Ni sawa.
Kwa nini ama haina maana?
Ai, ndio atambulike ni wa hapo.
Unasikia vitu kama hizo? Haya. Wacha tutake hiyo.
Mimi nimesema tu
Ndio. Ndio atambulike hapo.
ni wa hapo.
That's a very nice answer. Na answer kama hiyo watu huipeana wengi, na mwingine anasema tulipata ikifanywa hivyo na sisi lazima tufanye hii ili ijulikane yeye ni wa hiyo familia ama ingizo kwa hiyo familia.
Familia.
Sasa angalia the ignorance of it. Nywele biblically ina signify glory. Nywele ina symbolize glory.
Yes.
Number 2, hiyo sasa ni spiritually. Scientifically, nywele ina symbolize identity. Kwa nini? Nywele yako ikiweza katwa na yangu ikatwe, ya watu 10 ikatwe na ichanganywe kabisa, umix kabisa. Ukipeleka laboratory, kila nywele itaonyesha DNA ya mtu.
Lakini zote ni nywele.
Lakini zote ni nywele. Yaani nywele yako inaweza onyeshana DNA exact ya wewe ni nani, your own identity.
Yako.
So it means glory and identity. Sasa KG niambie, nywele yako inamaanisha glory.
Yeah.
Nikiikata inamaanisha nini? Inamaanisha umeingia kwa ukoo. Inamaanisha ni ukoo.
Nimeingia kwa kuna the way huwa wanafanya hizo vitu na vitu zingine.
Ndio sasa nauliza. It is very simple. Nywele inaonyeshana glory.
Yes.
So nikiikata haimaanishi nimekata glory. Inamaanisha nikache umeingia. What's a confusion? Ni kama nikupake kinyesi uso halafu nikwambie nimekupatia roho ya kukubalika.
Ai, aje.
Lakini nywele inamaanisha glory, lakini nikikata haimaanishi ni glory nimekukata, inamaanisha umeingia kwa ukoo.
Kwa ukoo, kwa hii familia.
How confused can I be?
Kumaanisha ni mtoto wa hapa.
Na unaona KG, everybody was born with glory. Kwa sababu kila mtoto huzaliwa na nywele.
Yeah.
Umewahi kwa nini kila mtoto alizaliwa na nywele? Because everybody was born with glory. Hakuna mtoto huja kwa hii dunia bila glory. Sasa wale wa ukoo hiyo hawakuwa na glory. Sasa spiritually kuna maswali, haka ni kagani kamezaliwa na glory? Ili kafanane na sisi, the glory must be cut so that this child may look like the rest who did not have glory.
Like us. Oh.
It is something that is so spiritual.
Hiyo sasa ndio generational.
Of course. Generational. Generational means whoever was born, his glory was cut.
Wakichukua nywele yako. Okay.
So that they may live without glory.
Ah.
The way the rest lived without glory. Ukifikiria ni kitu hivi hivi, kataa wako asinyolewe. Ndio utajua it's a something spiritual.
Si wanaanza kusema wewe mtoto.
The way you will be hunted, even being hunted,
Ah, mi wangu nilinyoa tu.
even being hunted
Ah, wetu si tulinyoa tu.
by the spirit.
Yetu tulimweka mbele ya Mungu tukasema na tunakunyoa bla bla.
Lakini unajua ni wewe. Sasa nasema ile culture where it is the grandmother who come ili anyoe.
Okay.
That is cultural and it is very specific. It is grandmother.
Okay.
That is to tell you there is a way culture transfers useless and empty way of life. Because today, the altars they used those days, they are no longer there. They are no longer served. We don't serve them. And those altars, they demand that that generation may continue serving the same altars. Altars are envious.
Yeah.
Altars are envious. The same altar that your grandfather and your forefathers were serving, that altar is envious. If the sacrifices stopped, that altar will demand the sacrifices from the generations that were left.
Sasa wakati ina demand, nyinyi hamutaelewa kuna kitu ina demand. And I'll show you how it demands.
Okay.
So those sacrifices, the altar wants to make them generational. So they must be inherited.
Okay.
They must be inherited from one generation to another. Kama babu yako alikuwa mganga, sasa kama ni kwa Kikuyu, mganga, watu kama hao walikuwa wanaitwa muraguri. Hiyo ni jina very very common.
Okay.
Muraguri. Muraguri ni hawa waganga.
Okay.
Muraguri. Sasa ile jina watu walikuwa wanaitanishwa nayo in the old days kulingana na kile unafanyanga.
Okay.
Kwa hivyo kama huyu mtu alikuwa anafanya kazi ya uganga uganga, akaitwa Muraguri ama sorcerer akaitwa Muraguri. Unajua Muraguri ataishi milele na milele kwa hiyo familia. Kwa nini? Juu yule mtoto atazaliwa ataitwa nini? Muraguri.
Muraguri.
Ata inherit ile uraguri. So wewe utaelewa, lakini there is a way that altar will be hunting you. It will be calling you to serve what was transferred for you to serve it.
Okay.
Now, kuna vitu nataka tuangalie kwa undani sana, KG, because tusipoangalia hizi vitu kwa undani, we will be totally lost.
Yes. Kabisa. Yes.
Now, every sacrifice ambayo ilikuwa inapeanwa ilikuwa ina seal a covenant.
Yes.
So when you hear the word sacrifice, inamaanisha sacrifice ilikuwa inapeanwa kuseal a covenant, yani kuweka covenant muhuri. One of the character ya covenant, KG, ni ya kwamba covenant cannot be broken. Do you know that? Covenant is a binding. Covenant cannot be broken.
Uh-uh.
You cannot break a covenant. Covenant cannot be broken.
Okay.
So the only way a covenant can be broken, it is by another higher covenant that can come in, that is powerful than the other covenant. Because covenant siri yake ni sacrifice. Yani chochote tumeagana kwa mganga, si nimeitishwa kuku na kondoo, hizo kuku nimepeana vitu za damu, zinatumika kama nini? Siri. Yani inaweka muhuri, we have stamped what we have agreed here.
Yeah.
So a sacrifice was a stamp. Sasa usifikirie you can just overcome a sacrifice. No, because a sacrifice ilikuwa ni kama a seal. It was a seal yenye iliseal kile kilikuwa agreed pale. Now, in the old days kulikuwa na covenant za aina nyingi sana. One of it was covenant of blood. And that is there until today in some cultures.
Yes.
Kulikuwa na a covenant of health. Kulikuwa na a covenant of firstborn. Kulikuwa na covenant of protection. Kulikuwa na covenant of family land. Kulikuwa na covenant of singlehood. Kulikuwa na covenant of spiritual ties. Kulikuwa na covenant of healing.
Yes.
Sasa hizi covenant zote zilikuwa zinafanyika through a sacrifice and where there is an altar. Covenant of blood ni covenant gani, KG? Covenant of blood ni when you look at the sacrifice that was offered ili tupate independence.
Yes.
Nianze na hiyo kwa sababu hiyo utaelewa kwa haraka. Ili tupate independence, KG, sacrifice was offered.
Yes.
Sacrifice of what? Sacrifice of blood. Wale walienda Mau Mau wakapigania freedom, walipata freedom kupitia damu. Na nilikwambia nilifanya kitu ilikuwa inaitwa cross culture. Wakati tulikuwa tuna stand course inaitwa cross culture. Tulienda mahali kwingi kwingi. So when I went to Central part, nilipata mzee mmoja, mzee kabisa, mwenye aliniambia alikuwa part of Mau Mau. Alikuwa na hata rasta zile, mzee kabisa. Na ni mzee kabisa, I think alipass. Juu alikuwa mzee sana. When I was going there alikuwa around 97 years. So huyo mzee aliniambia hii ushindi tulipata wa independence hatukupata na silaha, tulipata kupitia damu. Na nikataka kujua vizuri tulipata kupitia damu namna gani? Na unajua damu ni sacrifice. Akaniambia mzungu alikuwa anatumia bunduki, so akifyatua risasi moja hivi, wewe umeenda. Juu nyinyi mnatumia mkuki. So between mkuki na risasi huwezi compare. Kumaanisha mkuki yako moja hivi ikimiss mzungu, wewe umeenda. Wewe umeishia hapo. Juu yeye ni mara moja tu, pa, umepita. So walikuwa wanajua kukufa ni haraka sana. Hawakuwa wanashika mkuki peke yake. Aliniambia walikuwa wanachota mchanga, wanaiweka kwa mkono. Alafu anaweka mkuki hapo. So hii mkono imeshika mkuki, imeshika mchanga. Ikivuruta hivi, in case apigwe risasi, afe akiwa wa kwanza, damu si itatoka? Hiyo damu ikitoka, itatoka akiwa ameshika mchanga. Kumaanisha wewe mzungu, kama utapokea freedom ya hii mchanga, utaipokea kupitia damu yako. Yani this blood will hunt you.
Hii damu itakutafuta. Hii damu it will hunt for you. You will not have peace. So ile damu tutamwaga. Kama mtamwaga kama hiyo, mtachukua hii shamba. Kama mtamwaga damu kama hiyo as a sacrifice, hamutawahi. Sasa si tulipokea nini? Freedom. Si tulipokea uhuru? KG, kama kuna mahali kuna damu nyingi sahi ni kwa shamba. Watu wale wameuana kwa sababu ya shamba. You see, unaona hiyo sacrifice ya damu ili tupokee ardhi bado inafanya kazi. It is generational. Ati nyinyi mnaweza grow mkiwa brothers wawili, mnapendana, mko kimoja, lakini ikifika mambo ya mashamba, aki mtakatakatana. Mmoja atachukua mtakatakatana hivi in pieces because the sacrifice is generational. Ile sacrifice bado. Kuna watu ili wa own shamba, lazima sacrifice ya damu iwe. Lazima sacrifice ya damu iwe. Sasa ulikuwa unapata, this is a good example. Na leo sina haraka kwa sababu nataka kwenda polepole ili tukisema tuingie mahali deep uwe na ufahamu sasa wa kutosha.
Hata si hatuna haraka. Hata hatuna haraka.
Sitaki kuingia ati deep into topic katikati kwa haraka. Hii foundation ni muhimu sana ya uelewe. Nataka uelewe what is a sacrifice na kwa nini tunaita generational. Kwani inafanyanga nini? Now in the old days, KG, mtu ili apate mazao kwa shamba yake. Sasa tunaongea mambo ya mababu zetu na mababu ya mababu zetu. Walikuwa anaenda kwa nani? Kwa rainmaker. Rainmaker alikuwa anapatiwa harvest kama first fruit. Akipatiwa harvest kama first fruit, ile harvest is a sacrifice that you have given. Kumaanisha kama umetoa ile sacrifice ya mazao ya shamba yako, utakuwa na harvest that season. Because hizo ndizo altar zilikuwa those days. Sasa KG, angalia hapa carefully. Kama ukoo yenyu, mababu zenyu, ili wapate mazao kwa shamba, kuna an altar they used to visit. Na wanatoa first fruit as a sacrifice there ili wapate mazao. Ni kumaanisha system ya altar ilikuwa a sacrifice must be given for that altar to release what you want. Sasa the reason why walikuanga na harvest kwa mashamba si kwa sababu ya mvua. Na ukiuliza wazee watakwambia kwamba yule angepeana sacrifice zake ama first fruit, hata mvua inyeshe angepata mazao.
Wacha.
Angepata mazao.
Hata inyeshe kwote.
Hata inyeshe kwote.
Yake izai.
Kwanza kunao nilisikia wasi mzee mmoja akiwa amesema ati walipolaaniwa na huyo kuhani alikuwa wa huko, mvua ilikuwa inanyesha kila mahali, lakini kwa hiyo shamba hakukuwa inyesha. Yeah.
Na shamba iko katikati tu ya zingine.
Shamba iko katikati ya zingine na neighbor yake anavuna. Ama mahindi itagrow na itazaa tu vitu tunatoshana hivi. Sasa KG, the system ya hao watu ilikuwa we have an altar, this altar must be given sacrifice so that it may produce what? Result. Si mababu zetu walikufa? Hawako. Lakini sisi tunataka kuprosper. Sasa ili tuprosper, ile altar ilikuwa inatumikiwa ili ilete prosperity, inaona kuna ndeni. Ndio maana haiachilii that prosperity. Hapo ndipo mnapatanga if there was such kind of foundation within a family, kuna roho ya kung'ang'ana, severe poverty and a curse of toiling. Toiling ni unafanya kazi kwa bidii, lakini hakuna mazao. Kuna mzee alikuja juzi kanisani akaniambia, "Pastor, niko na shamba. Yaani kwa hiyo shamba hata nipande nini hata nini, hiyo shamba haiwezi zaa kitu chochote.
Wacha.
Hata nitumie fertilizer ya pesa ngapi, hata nimwage pesa ngapi. Sasa hiyo shamba mimi ni kukodisha, huwa nakodisha." Ati akikodisha, watu wanapandaga na wanavuna kabisa.
Lakini yeye hapana.
10 acres. Akijaribu kupanda hata nini hakuna. So yeye ameishi kukodisha shamba. So shida si shamba, shida ni yeye. Sasa unapata that altar or that sacrifice is calling you. Inakwambia kwenyu ili watu wabarikiwe, walikuwa wanakuja huku. Inakuitaita. Lakini unajua sisi hatuna ufahamu kwa sababu hatujui vitu kama hizo zilikuwa zinafanywa. We don't know about those altars. We don't know about those sacrifices. Sasa unapata itaishi kudemand. Wakati unaona mtu anafanya kazi kwa bidii na hakuna mazao, there is an altar that is demanding access. Ina demand kitu fulani ilikuwa inafanywa ili kupe access ya hii kitu.
It is very funny.
Oh, sasa hii ndio generational sacrifice.
That is generational sacrifice.
Ina demand something.
Because ina demand Because ili kuwe na mazao, agreement since the old days ilikuwa hii familia ilete first fruit to this altar wapate mazao. Sasa Ama ilete kitu fulani.
Ama ilete kitu fulani. Yes.
Sasa kama nyinyi mlizaliwa na hamuelewi, inamaanisha mtaishi na ndeni.
Hamtoi.
So that altar iko na kitu inaitwa legal right. Legal right ni ya kwamba there was agreement. Kuna mtu alifungua mlango. Kuna mtu alifanya covenant. Mtu mmoja tu akifanya covenant with a certain altar, that altar can access anything within that lineage, within that bloodline. Kwa sababu mlango ilifunguka.
Yes.
What do I mean? Daudi alikuwa anaitwa a man after God's heart. Daudi alikuwa anaitwa a man after God's heart. Ukisoma wimbo wa Daudi in Psalms utalia. This man, the way he used to interact with God, the way he used to pray, the way he used, hai, sijaona mtu anaweza fikia Daudi. No wonder Mungu alikuwa anasema Daudi is a man after God's heart. Daudi alifungua mlango. Ilitake tu mtu mmoja afungue mlango. Alafu a certain altar iingie, itawale generations and generations kwa uzao wa Daudi. Daudi aliona mwanamke, bibi ya mtu akioga, Uriah's wife. Akamtamani, akalala na yeye. Alipojua amelala na yeye, akaua bwana yake ili kucover the evidence. Bwana asijue nililala na bibi yako. So Daudi alifanya dhambi mbili. Moja, it is called sin. Kulala na bibi ya mtu, it is called sin. Lakini kuua bwana ya mtu si sin. Inaitwa iniquity. So kuna tofauti ya sin and iniquity.
Yes.
Sin, you are forgiven. Iniquity is passed from one generation to another.
Yes.
Ndio maana maandiko yanasemanga for God passes the iniquities from first generation up to the fourth generation. Sasa Daudi wakati aliona kile kitendo amefanya, alifunga na kuomba. Alililia Mungu amsamee, amsamee. Mungu alimsamee? Mungu alimsamee. But iniquities were left within that family.
Yes.
Sasa Daudi ni kama ni mlango alifungua. Immediately after Daudi kusamehewa, angalia ni nini kilifanyika. Kijana wa Daudi alitamani dada yake Tamar, akamrape.
Awa.
Yani kijana wa Daudi. At least Daudi alitamani bibi ya mtu mwingine. Huyu kijana wake alitamani sister yake. Kwanza alipretend yeye ni mgonjwa. Akasema ambia Tamar, sister yangu, anitayarishie chakula niletee kwa kitanda. Kumbe kwa kitanda hakuna ugonjwa iko. Jamaa ako tayari.
Mambo mengine.
Akamrape. Hii roho nani aliifungulia?
Baba.
Baba yake Daudi. Ilianza. So Daudi asingefungua hiyo mlango, haingekuwa inherited.
Oh.
So whenever sacrifice was offered, whenever certain altars used to rule, a door was opened. Haikuishia hapo. Kijana huyu mkubwa Absalom, firstborn wa Daudi, akaona hii ndugu yangu amefanya kitendo kama hicho kwa sister yangu, nitamuua na upanga. Hiyo hiyo upanga ni ile Daudi alitumia kuua bwana ya bibi. Na yeye akaua ndugu yake na upanga.
Yes.
Huyu Absalom after kuua brother yake, siku moja maandiko yanasema alichukua mabibi wote wa Daudi, walikuwa 10 concubines. Siaoni kama wazazi wake. Alichukua wazazi wake juu ni mabibi za baba yake wote 10. Akaenda nao kwa city. Alafu akapanda juu ya mnara. Mnara ni building refu kama KICC. Sasa nataka uangalie picha kama tukiwa pale City Center, mtu amepanda KICC na mabibi ya baba yake ni kama wazazi wake. Akafua nguo na akawafua nguo wote. Akalala nao mmoja hadi watu wakitazama mchana kutwa.
Wow.
Hii roho ilitoka kwa nani? Kwa Daudi. Yani ina take what spirits need, KG, it is one person to open a door.
Okay.
Naambianga watu spirits are so disciplined. Demons are so disciplined.
Yes.
Even patterns are so disciplined. They will never enter where a door has not been opened. Ndio maana unashangaa umeokoka.
Yes.
Lakini kwenyu watu hawaoleangwi, na hata wewe regardless ya kuokoka, hata wewe huolewi kama wao.
Imagine.
Unashangaa umeokoka, but you're talking about spiritual husband. But you are born again. But you pray, but you fast. What you don't know, there is legal right. Kuna mlango ilifunguliwa, isipofungwa, no matter how you pray, no matter how much you pray. Yani hizi spirits zimepewa ruhusa, ziko na legal right.
Ya kukuja hapo.
Ya kukuja hapo.
Si ati zina beg.
Si ati zina beg, si zinakuja illegally. They have legal rights. That's why they continue. Unaomba, bado inakuja. Kwanza vile umemaliza fasting, bado inaendelea.
Wow.
Because this is a foundational issue. So there are doors that they must be shut spiritually.
Yes.
Because wakati zilifunguliwa, zilipata kitu inaitwa legal right.
Yes.
Until ile legal right inyimwe the access tena.
Yes.
Na tutaona hiyo sasa baadaye, how we can become victorious when it comes to generational sacrifices and things like that.
Yes.
Mlango wakati ilifunguliwa na hao watu, the door is opened. An example is,
Yes.
it is a research I've done. Sitaki kutumia examples za watu, but it is a research that I have done. I am spiritually mature enough according to the ministry that I've been doing. The ministry dealing with spiritual things and deliverance.
Okay.
I am spiritually alert that things like miscarriages, it is a certain altar demanding for a sacrifice of blood. Where you see miscarriages within a family, you see miscarriage, this is a sacrifice of birth, sacrifice of blood.
Yes.
It means there is probability that within that lineage, people used to practice witchcraft. Not only practicing, they were priesthood.
Okay.
Yani they were the priests of certain altars, priests of a certain altars.
Okay.
So those altars, every time they demanded the sacrifices of blood. Sasa wao walikuwa wanachinja mbuzi, kondoo. Sasa hawako tena.
Yes.
Since hawako, the altar is thirst of blood. Since it is thirst of blood, who will give it blood? And the generation that has come up later, they don't know something like that.
So ndio maana ina haunt.
So itaanza sasa kuhaunt because iko na legal right. Damu ni ile moja ya ile ukoo mmoja.
Oh, wanaitisha kwa sababu ni generational, nyinyi hamtoi.
Yeah. Ni nyinyi hamtoi.
So ina haunt.
So in our hound.
Inafaa mtoi ndio nyamaze.
Yeah, ili nyamaze. So in our hound. That's why you see the cases of miscarriages. Because not one case or two or 10 or 20 or 50 we have dealt with when it comes to miscarriage. The day God revealed to me how this deeper thing is, the deliverance we have done to people who are undergoing through miscarriages, that thing stopped until now.
Okay.
Another sign, it's when you see extended monthly periods.
Yes.
Whenever you see extended monthly periods, that is to tell you ya kwamba the altar that demanded blood was within the family. Na hizo vitu mbili kenji usicheze nazo.
Okay.
Where you see histories of miscarriages, number one, and where you see histories of extended monthly period blood, don't joke with those two things.
Yes.
Inakuonyesha within that lineage there was a very strong altar that demanded sacrifices. And sacrifices ya vitu ambazo ziko na damu.
Wow.
So when I did research, research moja ni ya huyu pastor wangu, huyu tumekuja na yeye.
Pastor Ben.
Yeah, side ya wife.
Pastor Ben ako kwa studio leo. Ako hapo reception.
Tuko naye hapo. So side ya wife yake, jina ile iko kwa hiyo ukoo ni jina Muraguri.
Oh.
Hiyo ndio jina iko, Muraguri. So nilipofuatilia the history, niligundua one of the sister yake ako na issue ya blood issues, the menstrual issue of blood, something like that. So immediately I related, nikashangaa this name, where did it come from? And look at now what is happening. Blood is being demanded within the family. That is one of the examples that whenever there is a certain altar that required blood. Unajua Muraguri is a priest now. Alikuwa priest ambaye alikuwa ana perform spiritual things kama kugangua watu. Ni alikuwa mganguzi. Sasa huyu mganguzi was a priest. So what happens within such kind of a family, yoyote ambaye atataka kutumikia Mungu, there will be high resistance. Kwa sababu ile madhabahu inasema you should not be the priest of the side of God, you should be the priest of this other side. So mtu anaweza kaa na mwito wa kutumikia Mungu lakini imefinyiliwa milele na milele because there is an altar that is resisting. Inaona there is wrong priesthood.
Wewe unataka kuwa priest wa upande ule mwingine wa Mungu, but you should be the priest of this other side. So that spirit will make sure priesthood ya upande wa Mungu will never rise. There will be great resistance. There will be great resistance. Unaweza pata mhubiri mkubwa sana anakaa maisha very useless. Hata wainuka, milango yake haitawahi funguka because that altar inaona kama there is betrayal. It sees there is betrayal. So these are things that I have learned with experience. With experience. Now, kulikuanga na a sacrifice of firstborn. Sacrifice of firstborn in the old days ilikuwa kama mtu hana watoto, hazai watoto, huyu mtu ni barren. Walikuwa anafanya nini? Walikuwa anaenda kwa mchawi ama to the shrine. So this shrine, uganga itafanywa. Uganga itakapofanywa, tumbo ya yule mwanamke itafunguliwa. So ile tumbo ikifunguliwa, in that case what was needed is the sacrifice of firstborn. Sacrifice of firstborn ni kumaanisha sasa watoto wote within hii ukoo watakuwa kwa haya madhabahu. The same way it was in the old days. Watu wangezaa firstborns, walikuwa na dedicate that firstborn to God. Like the way Hannah did. This is the child that God has blessed me, the only child, the firstborn. I will dedicate this child to serve God forever and ever. History ya watu kama Eli. Things like those. So in the old system, ilikuwa kama huyu mtoto amezaliwa kwa haya madhabahu, firstborns wote wa hii ukoo ambayo tumepatia hii baraka watakuanga dedicated to this Kwa haya madhabahu.
Oh, haya madhabahu.
Now that is where you see the issues of within a family, firstborn dying within specific dates ama specific months. Yaani unapata firstborns wote within hizi familia zenyu, extended family, ukimaster vizuri wanakufanga the specific month ama miaka fulani.
ama wakifika muda fulani, Miaka fulani.
Kama si hivyo, unapata firstborns wote, if they are ladies, they are never married. I've met several cases.
Hata men wako.
Of course, even man, men, kama ni men, pia men are not married.
Wanaoa Mabibi wakienda.
They cannot marry. Na hao watu wanasema they are not married, they are married spiritually. Because naambianga watu, if you are not married physically, in that case, not in every case, but if you are not married in such a case, where ati mwanamume hawezi kukuona, hawezi hata kukusalimia, the way you are beauty. Unajua kuna beauty unaangalianga hivi, hata mtu akikwambia hajaolewa na ako na miaka 40 unashangaa. How? Leave alone kuolewa, hata kutempt mwanaume, hata mwanaume kuwa tempted na hajawahi. You see, that matter is very spiritual. Very spiritual. In such a matter or in such a case, huyo mtu huwa ameolewa spiritually. Ndio maana ukipata bwana, hawezi kaa na wewe because kuna bwana mwingine atapigana na yeye, bwana ambaye ni spiritual. So there will be resistance spiritually. Kile hujui, huyu husband physical anapigwa na spiritual husband mwenye already anakuona. Ni kama vile wewe saa hii bibi yako, mwanaume mwingine akikuja ati anataka kumuoa, there will be battle. There will be battle. That's why now you hear things like spiritual husband. Spiritual husband, ili nje kwako, number one, there is legal access. There is legal access. Hii spirit haiogopi. Imeingia even into covenant with you. And you see, huyo mtu kile haelewi, ako into a covenant. Because ili uoe mtu, there must be a covenant. The covenant called now marriage. So hiyo covenant, if it is not going to be broken, the covenant. The covenant inamaanisha sasa kuwa detached. That covenant has been made null and void. It has been made ineffective spiritually. Mtu yule anaelewa spiritual deliverance kwa ufahamu kabisa, anaelewa in such a case, there is a covenant that needs to be broken. Authority is needed, spiritual authority is needed that has capacity to challenge the covenant that is already there. The covenant that was made long time ago. So ile covenant ndio imepea legal right. That's why you already have husband. So even if you are married, hata ukipretend uko kwa ndoa, you don't enjoy marriage. And there is access of another spirit and demon now calling itself your own husband. Na iko na access na wewe. And you see the funny thing, there are many people who come to me with these issues, yet they are born again, they have been going to church. Because them, they think it's just to pray. Nitaomba kabisa, nitafanya 21 days of prayer. And what you don't know, covenant involves an altar. Covenant involves authority. There are things that must involve authority. There are things that must involve an altar. Somebody who has authority. Unajua the difference between me na mshirika ni ya kwamba I am operating with the authority, na hiyo authority sinjaitafuta. It is through the ordination. The day God called me, you are an apostle, you represent me. Hiyo authority ilikuja kwangu automatically and don't look for it. But authority ya mshirika, it comes from knowing the truth. The more they know the truth of the word of God, the more they gain authority. So that authority, you cannot compare it with the authority that came from God directly through the ordination of God. That's why kuna vitu mshirika hawezi solve kwa maisha yake. Kuna vitu anaweza funga aombe kwa sababu ya zenyewe haziondoki. But to me they become easy. The same way kama Hana. Hana alifunga na kuomba miaka mingi ili apate mtoto over 18 years, hakuwaipata. But siku ile aliingia kwa hekalu akapatana na Eli. Eli alisema neno moja tu, "Enda na upokee kile umekuwa ukitafuta." That is to tell you there are things that requires the authority. There are things that requires the authority. So hapo ndipo unapatanga sasa firstborns wale wengi either wanakufanga at a specific age, at a specific time, ama hawaoleangwi. Hiyo sasa ndio tunaitanga the curse of the firstborn. The curse of the firstborn. The source of the curse of the firstborn ni gani? Ni ya kwamba many things that were done in the old days, the highest sacrifice that was needed in those altars, it was the nini of the firstborn. That's why farume za shetani zile deep, zile farume za shetani sasa deep, ama secret cult zile deep, wakati una join, sacrifice ile unaitishangwa kubwa sana, si hata ya dada yako yule anakufuata, no, unaulizangwa firstborn kwanza. Huwezi peana second born kama hujapeana firstborn. Na firstborn ndiye huwa ana kufanya uingie into that covenant ama access ya ile cult yenye umeingia kwa yenyewe. Huyo ndiye anakuanga kama access because anaonekananga kama the highest altar ever. Huyo ndiye kifungua mimba ama I think inaita wa hiyo boma.
Wa hiyo boma.
Ni yeye like a gate, yeye ni kama gate. Spiritually that firstborn is like a gate. So yeye akiweza peanwa, spirits will access the rest of them, because kama gate imeshavunjwa, then kuingia hizo milango zingine it becomes easy. There was a covenant of protection as well. Covenant of protection ili ambayo ili mashamba zisiibiwe, shamba ilikuwa inagangwa. Shamba inakuja inagangwa. Huko kwetu kuna mashamba mingi sana zilikuwa zimegangwa. Sijui kama bado ziko. Kuna shamba hata huyo mtu alikuwa amepanda hizi zinaitangwa aje, vines. Alikuwa amepanda vines nyingi sana, amepanda machungwa na hakuna fence. Hata kufikiria tu uibe, kufikiria haungewahi fikiria.
Hiyo akili Hakuna.
Ungefikiria. One day my classmate aliingia, alikuwa mtukutu sana. Wakaingia huko wakakula maembe wote, mikono ilikaa hivi until today.
Eh?
Mdomo ilienda upande, mikono ika until today. Three of them.
Hii ilikuwa imefanyiwa mambo.
Until today. Yani huko huwezi kuuza kitu. So if that was their system, ndio unapatanga cases of theft. Yani mtu hata uweke kitu wapi, unafuatwa na wezi, unafuatwa na roho ya kuibiwa. Mahali unaibiwa vitu zako za nyumba, unasema wacha nihame. Hata ukihama bado zinaibiwa. Hata uende mahali pengine pazuri mbali, hata hapo unaibiwa. You see, because there is a covenant that is saying, if there is a sacrifice that is saying, if you don't give me a sacrifice, are not I saying you don't give me sacrifice of protection, na ni mimi nilipatiwa hiyo jukumu since the days of your forefathers, then I cannot give you protection. So what I will do, nitakuachilia. You see, that sacrifice, it is generational. It wants itself to be generational. Generational. There was a covenant of singlehood as well. Singlehood. Kule ambapo kama mama alienda to that altar akagangwa kwa sababu alikuwa barren. Sasa ameambiwa nao wasichana wa huku ama watu wa huku, they will remain single.
Hakuna kuolewa.
Yani they will be married to this altar now. The husband will come from here, the wife will come from here. Sasa unapata familia zile nyingi kuna singlehood, yani hakuna mtu olewa. Na si ati choice. Kuna watu ambao wame make choice hawatawahi olewa. Na si individual, juu semi kila mtu, juu mtu anaweza amua either ataolewa ama ataolewa.
Ama akae.
Sasa hii unapata ni pattern within a family, watu watakangi ndoa.
Huyu yeye anasema sitaki ndoa, alitafuta mwanamke mume akapata mtoto akaendelea na maisha yake. Yani, it is something that is generational within a family. Singlehood. Kenji, kuna msichana nililetewa nifanye deliverance.
Wacha.
Sasa to shock you, mama yake alisema huyu msichana anatoanga sauti ya moaning as if somebody is doing sex with her. Sasa wanakuanga uncomfortable. Uncomfortable. Sasa this lady accepts ya kwamba yeye anakuanga na spiritual husband na inamtorment. So wakati aliletwa aombewe, alisema hapana, niombeeni lakini msini separate na hiyo spiritual husband. Sitaki tuachane na yeye. Yeah. Alisema sitaki. Niombeeni hizi vitu zingine. Lakini spiritual husband Anakataa kabisa.
Akakataa isitolewe.
Atasema sitaki. Kama mtaguza huyo you can imagine how strong that spirit is. The access ile imepata ni strong namna gani? How strong is that spirit? That is now covenant of singlehood that was there within those altars. Ingine ilikuwa covenant of healing. Covenant of healing ambayo watu hiyo miaka wakiwa wagonjwa hawakuwa wanaenda hospitalini because there were no hospitals. Walikuwa wanaenda kwa waganga, wanaitanga traditional medicine. Unajua hizi traditional medicine zenye tuko nazo saa hii si za hiyo wakati. Traditional medicine za hizo wakati zilikuwa involving uganga uganga. Juu nyanya yangu alikuwa na vilema nyingi sana huko za black nyingi hii upande na hii. Sasa akaniambia wakati wao mtu akiwa mgonjwa alikuwa anaenda kwa mzee yule ambaye alikuwa anatengeneza watu. Wakienda kwa huyo mzee alikuwa na tumiti amechonga hapa mbele. So ulikuwa unapigiliwa. Yeah, that was very normal in the old days. Unapigiliwa hapa kama uko na malaria ama kuumwa na kichwa, so unapigiliwa hapa alafu anaitoa. Sasa ile damu ikimwagika, ati hiyo damu ilikuwa na ugonjwa imetoka.
Sio ni uchawi.
Hiyo damu ilikuwa inafanya umwe na kichwa imetoka. Alafu kuna madawa atakupatia sasa zile traditional. Anaziweka hapa. Na akifanya hiyo exercise, unajua kuna nyimbo zinaimbwa na kuna maneno anatamka.
Anatamka.
So that is to tell you, it's not just at the traditional medicine as you think today. It was involving witchcraft. So for them to be in good condition in terms of health, there is an altar that was giving them health. Since now we don't know about it, ndio unapatanga sasa generational sicknesses within a family. How do you know this sickness are generational? Unajuanga ziko generation wakati unaenda hospitalini, ugonjwa inaangaliwa, haionekani, lakini wewe ni mgonjwa seriously.
Yaani hakuna na lakini unaanguka sasa.
Yeah. Lakini ukipelekwa hospitalini unaambiwa haiko, hakuna.
Oh, hiyo ni generational.
That's a generational sickness. Na ukienda sasa kwa wazee wale wa kijiji ambao wao wameretain those waters until today, watakwambia ni kwa sababu ulipotea njia. Njia za
Za huko.
Mababu zenyu ulipotea. Sasa kwetu wanasemanga tugucokia rũĩ mũkaro, yani tunataka kurudisha ile mto to the order. Sasa unaambiwa vile utafanya, utatoa sacrifice. Utatoa sacrifice ya mbuzi sijui ngapi nini hivi. Tuende tutoe kwa shrine ama tuende kwa mlima tuchinje. Yani ni kukuconnect tena na those altars to appease them.
Wanakurudisha huko.
Ni kuziappease zisikasirike. Kwa sababu ndizo zilikuwa zinawapea afya, ziachilie afya yako. You see? Now, how do you know that there was a generational sacrifice? Unaweza juaje within your family that there was a generational sacrifice? Number one, KG, uncommon poverty.
Uncommon
Uncommon poverty. Uncommon poverty si ile ati you are poor because you don't work hard. You work hard. You are learned. You have great connection. But when it comes to wealth or fruitfulness, you cannot get it. Yani hii ni uncommon poverty. Uncommon poverty inakuonyesha aje this is a generational sacrifice that was there. It is because for them to receive harvest, there is where they used to go. There is an altar that was given sacrifice. It demanded sacrifice each and every time so that generations and generations may continue with fruitfulness or prosperity.
To raise up.
Now that it is not having that sacrifice, is demanding.
So inataka hiyo blood.
Yeah, it is demanding for brand or things that used to be offered. It is demanding a sacrifice because jina sacrifice can be a lot of things. Can be brand, can be firstborns, can be first fruit.
So imewategea tu hapo, msipotoa ndio maana inawahangaisha.
Ndio maana inawahangaisha.
Ndikani kuolewa muolewe nini?
Sasa hii uncommon poverty, hata uende ng'ambo, enda Amerika ukitaka, enda Amerika.
Enda ufanye kazi huko.
Inapandanga ndege na wewe.
Haikuachi.
Hiyo ticket umelipia hata iko hapo, si yako tu umelipa.
Kwako hapo.
Umelipia hata hiyo spirit.
Wa?
When you go there, ndio utashangaa where you thought there are many opportunities abroad, where you thought ukifika you will be blessed, you have wealth and all that. When you go there, yani ukiwa huko unaishi tu maisha ya mtu wako Kenya. Na hata kuna watu wako Kenya wanaishi vizuri sasa kukuliko We mwenye uko huko.
Wewe mwenye uko huko. Kuna mtu ambaye niambia huko ataomba chakula.
Of course, I've met many of them.
Sasa unashangaa. Si ukuje tu Kenya.
I've met many of them. Kuna hata alikuwa ananiambia, "Pastor, niombee tu. Mimi nipate pesa ya ticket nirudi. Yani hii mwaka niwe nimegather pesa ya ticket hii mwaka." And I was like, kwani how much is ticket? Around 100 and something thousand in America. How long should it take you? But that is how life is there. Number two, how do you know that there was a generational sacrifice?
Yes.
Sickness that can't be traced. Mahali unaona magonjwa ambayo haiwezi kuwa traced.
Yes.
Mtu amelazwa hospitali ni mgonjwa, ni mgonjwa, lakini ugonjwa haionekanangi. Don't joke with that.
Ni generational sickness.
There was a generational sacrifice there. That there is an altar there that needed sacrifice to give people health.
Ish.
Now that is not there, itawahangaisha. So it is making you sick and sick until when you will recognize it and go back to it.
Wow.
Number three, miscarriage. Hiyo kenji nilikwambia, especially miscarriage. Mimi, even people will tell you, even in my church, yoyote alikuja hapo akasema roho ya miscarriage, I dealt with that thing as early as now.
Okay.
Hiyo si kitu tunangojeanga kesho. Hapana, I deal with that spirit right there. Hizo legal rights zote, I challenge them.
Unazibomoa.
I challenge those altars. I challenge the voice of those brand of sacrifices that are there.
Yes.
I do the prayer of disconnection with that person.
Okay.
Na ninamfunza the declaration prayer. How do you disconnect yourself out of those covenants, out of those altars, out of those legal right? Ili iwe haina legal right tena. So it's a teaching that I teach that person. Na nafuatilianga huyo mtu sana until I see deliverance. Because hiyo such kind of an altar inaweza kukuhangaisha. Inaweza kukuhangaisha. Extended monthly periods as well. It is another thing. It is to show you sacrifice of blood was needed.
Yeah.
There is an altar somewhere that is thirst, that always requires a sacrifice of blood. Na iko na legal right sasa. Imepatiwa mlango. Mlango iko open. So inahangaisha watu, inawahangaisha, inawahangaisha.
Daily.
Kila mara mtu anakimbizwa hospitali sijui nini.
Mara sijui alicollapse.
Also it is the spirit, ni hiyo hiyo bado ndio inaletanga roho ya kupotea damu, kuisha damu.
Oh.
There is a family that I was dealing with, I think it was 3 years ago, ambayo familia mzima kila mtu alikuwa anga anawekwa damu. Yaani wakiangalia mwaka mzima hivi, mwezi wa kwanza huyu ndiye alienda hospitalini akawekwa damu. Baba yao ndiye alienda akawekwa damu. Baba yao mwingine ndiye ataenda akawekwa damu. Yaani it is issues of blood disappearing within the body. Kama wewe unanisikiza na uko kwa familia ambayo iko na hizo vitu tatu, kuishiwa na damu kwa familia, magonjwa ya kuishiwa na damu. Number 2, miscarriage. Number 3 ni extended bleeding, menstrual bleeding. Those three things.
Na pia kuna kuolewa.
Those three, sasa naongelea kwa hii point moja.
Yes.
Hii ni nzito kuliko hizo zingine zote naweza taja.
Okay.
Because that's a sacrifice of blood.
Yeah.
Na ile altar inaitisha, it was altar that had priesthood. It is a higher altar, not just an ordinary altar. Hii si watu wale walikuwa wanaenda kwa mchawi. Ni those who practiced the witchcraft.
Yeah.
They were from the family. So kwa familia yenu kulikuwa na line of priesthood ambayo watu walikuwa wanasimamia shrines za tradition. Either rainmaker alikuwa from the lineage of your family. Na unajua those days, ufalme haikuwa inafaa itoke kwa familia.
Okay.
Ufalme ilikuwa inafaa iwe ni urithi.
Oh.
Sasa unajua wale waliachiwa urithi hawajui, lakini urithi iko juu yao kupitia nini? Majina zile hata wanaitanishwa. Zile majina wanaitanishwa na urithi iko juu yao. Na hawaelewi na hawataki. That altar will hunt them.
Yes.
That altar will hunt them.
Yes.
Marital covenant as well.
Yes.
Vile nimesema, zinaitangwa marital covenant.
Yes.
Marital covenant ina involve kitu kama spiritual veil.
Okay.
Spiritual veil, veil inamaanisha invisible. Yani umepatiwa another garment, you are not visible. You are so beautiful. You are very beautiful lady.
Na kumevalisha kitu kingine.
Yeah, there is another veil, inaitangwa spiritual veil. Hiyo sasa inakujaga na marital covenant.
Okay.
You are covenanted that people within that bloodline will never be married because they are married elsewhere.
Wow.
Huo ndio mtu sasa huwa ana experience vitu kama histories of spiritual husband, histories of spiritual wife, vitu kama hizo.
Yes.
Another thing, and unproductivity of land. Unproductivity of land. Na nilikuwa nafikiria hii issue ni jaba until in this season I've met many people ambao wamekuja, "Pastor, sisi shamba yetu haizaangi kitu. Hata tufanye nini na ya neighbor they are okay." Lakini to realize these things are serious. These things are serious. Hati unapandanga hakuna mazao.
Hauvuni.
Hauvuni.
Na ulipanda kama wengine.
Kama wengine, mvua inanyesha.
Mkapalilia kama wengine.
When you see unproductivity of land, na hiyo of course inakuwa accompanied na unproductivity of the work of your hands.
Yes.
Yani whatever you do does not prosper.
Okay.
Connection uko nazo, masomo uko nazo. Mwingine akaniambia hata wale wako politics, wale wengi tunajuana nao, wale wengi ni classmate wangu, wale wengi tumetoka nao pamoja, lakini connection sina. Naweza kaa na wao, nikunywe nao, nikule na wao, lakini nakosanga hata school fee ya watoto. Hawezi nifungulia hata mlango niingie. You see, unproductivity spirit. Don't joke with that. It is to tell you there is an altar somewhere that demands for a sacrifice for people to be productive. Another thing, it is dreaming with dead people.
Wow.
Dreaming with dead people. That is to tell you there was strong connection through inheritance.
Okay.
Sasa that is the altar of inheritance. Everybody who dreams with dead people or people who died a long time ago, troubling you in your dreams. Mtu alikufa kitambo akikuzungumzia. Kunaye hata alikuwa anaota akikula nyama za watu ambao wamekufa. Yeah, such kind of dreams.
Nyama za watu.
Yeah, you see, that's a covenant.
Eish.
Yani ile covenant, those altars want that covenant to be so strong, such that your life will become so worse, you'll be beyond deliverance.
Wow.
The more you dream eating, the more you dream doing sex with those spirits, the more you dream with the dead people speaking to you, the more that covenant they have over your life is strengthened.
Okay.
Ndio maana deliverance ya mtu ambaye anadeal na vitu kama spiritual covenant haitakangi mtu ati akuje mara moja, "Pastor, niombee," aende zake. It's a process.
Lazima akuje kuja.
Lazima akuje, na si kukuja tu kuombewa tu, being taught. Being taught. Lazima aendelee kufunzwa. After kufunzwa legal rights, lazima those altars zinyang'anywe kitu inaitangwa legal rights spiritually. There must be disconnection of your soul and spirit. Soul and spirit. Because wakati hizi maroho zinazungumza na wewe at night za wale waliokufa, inamaanisha zimetrap your spirit na zimetrap your soul as well. Na huwezi kuwa unaota na spiritual husband na usucceed physically. Kazi ya mikono yako, hizo zinaendanga pamoja. Anyone who has case of spiritual husband, spiritual wife, to prosper in life, kuguza pesa spiritually, ai, forget about it.
Ni very hard. Hii imeenda.
Forget about it. Then friends just leave you. Hakuna mtu hukaa na wewe. Wewe tu anakuondokea tu.
Yes.
Hata uwe na rafiki mzuri aje, yani those people live helpless life. It comes together with the spirit of rejection. Inabebanga package mingi sana. So whenever you see yourself dreaming with people who are dead and all that, you must be very careful with that thing. Because those spirits are bringing order to you back. Zina renew the covenant. Zinakuwa na access to your spirit na soul. Through covenant, zinafanya your deliverance iwe more hard.
Okay.
And that is to tell you there is a very strong covenant within the family line.
Okay.
Again, hearing strange voices.
Yes.
Wakati unasikia strange voices speaking to you every time, you must be very careful of that. Because hiyo spiritually inaitangwa calling. It's a calling. Ni kama vile niliitwa na Mungu. The encounter I had, it is another calling of other spirits now. They are trying to call you back. Na wakati that voice is coming, it's not coming to your physical eyes. Wewe unaweza fikiria unaisikia with physical eyes, but it comes through spiritual No, not eyes, ears. Eh? It comes through spiritual ears. Hausikii outside, you hear it from within you. That is a calling itself. It is an order. It is a form of covenant as well. It is a form of covenant as well.
Well.
Now, how can we be delivered from these Generational sacrifices?
Yes, Generational sacrifice.
How can we be delivered?
Yes.
How can we come out of this thing?
Yes.
Because it is very important to know how we can come out of these things.
But before we talk about how you can come, Maybe someone out there anauliza now, if maybe the altar of our babu or grandpa walifanya kitu tuwaseme mkisacrifice kitu ama hiyo ng'ombe, hata December tunaonanga wengine wana sacrifice.
Yeah, sure.
So kumaanisha tukisacrifice tutaolewa.
Mkisacrifice mtaolewa, but you will be the part of that altar now. The altar will demand more things. That altar, that altar itataka sasa muiserve more and more.
So the more tuna sacrifice,
So it will bring in more rules and more rules. In other words, kama utaenda usacrifice, another problem will come in so that it may be solved by the same altar. Another one will come so that you may, so it will be like a calling. You will not believe in Jesus again. You have to believe on that altar and to serve it forever and ever. Because it would like now to control.
Wacha tukae kwa Mungu.
It would like to control. So the best thing is disconnection from those altars.
Yes.
They must be silenced.
Okay.
Number two, covenants must be challenged. You must be disconnected from those covenants that were there in those days.
Yes.
Number two, you must enter the godly covenant. Because if you break a covenant, KG, you must raise a covenant to replace it. If this covenant you have broken them, you must have a covenant with God, a covenant that will keep. It might be covenant of righteousness, covenant of prayer life, covenant of obedience to God, covenant of serving God. There are many covenants that you can have with God that will be continuous. Covenants that will be committed to, that will make that other covenant null and void. Na yoyote mwenye ana resist covenant anakuanga na kazi ngumu sana. Because resisting covenant, it means you are raising another covenant. And this covenant you are raising is not for yourself only. It is for generations and generations to come. Meaning your children will not inherit the other old covenant. Because somebody now left another covenant. Do you know even the godliness that I'm raising today, the way I'm serving God, even my children will inherit the same covenant I have with God.
Okay.
Yeah, the same way with Abraham. Abraham, Mungu alimwambia, leave your own people, leave your own land, and go to the place that I'm going to show you.
Yes.
So Mungu alikuwa anataka vacation, transition. Transition from this covenant of your family to a new covenant.
Okay.
Ndio maana Mungu alimpatia a covenant, a new covenant sasa.
Yes.
Akamwambiaje? I'll bless your descendants, they will be as many as the stars of heaven. I'll bless whoever blesses you. I'll curse whoever curses you. Hiyo covenant Mungu aliambia Abraham, if you follow it, you realize all the children of Abraham, children's children of Abraham, they inherited the same covenant. Unajua zile promises Mungu alipatia Abraham ndizo watoto wake walienjoy, ndizo watoto watoto wake walienjoy. Yani ilienda hivyo pattern and pattern. Wakati Mungu aliambia Abraham, whoever will fight you, I will fight them. Abraham alienda na bibi yake Sarah into a certain nation. Bibi yake alikuwa mrembo sana. Sasa yule king akaona, hii huyu msichana ni mrembo, nitamnyang'anya Abrahamu. Abrahamu hata alipretend, akapretend huyu si bibi yangu, juu angejifanya yeye ni bwana angeuawa ili bibi achukuliwe. So alipretend huyu ni sister yangu. Mungu mwenyewe alitokea huyo king akamwambia, return the wife to my servant or I kill you. Hiyo covenant ni Abraham. Angalia kijana wa Abraham. Kijana wa Abraham naye in the same way alienda into a certain nation. Alikuwa anataka kunyang'anywa bibi. Akapretend huyu si bibi yake, ni sister yake. Wakati huo king alikuwa anapanga usiku kuchukua huyo bibi. The angel of God came and warned this man.
Yes.
If you dare touch the wife of my servant, I will finish you.
Yes.
Kwanza akaambiwa enda na umulipe hiyo deni.
Enda umulipe ile kitendo umefanya. Na si kitendo amefanya physically, just thinking. And it has gone from one generation to another, from one generation to another, from one generation to another. Ndio maana maandiko yanasema Christ redeemed us from the curse by becoming our curse. Cursed is the one who is hanged at the cross. Yani Yesu alitukomboa kutokana na laana, laana ya kifamilia, laana zote za ukoo. Akatukomboa, akafanyika kuwa laana. Aliyelaaniwa ni yule ako msalabani. Halafu inamaliza na kusema aje, ili tuingie kwa agano mpya la Abrahamu. Yani Mungu anataka we come out of the old covenant and systems that was there in our family lineage and we enter his covenant through Abraham. So if we have to inherit a covenant, hatuta inherit ile covenant ya kule. Tuta inherit covenant ya Abraham kupitia kazi ambayo Yesu alifanya msalabani. So if you don't disconnect yourself spiritually, and we have printed a lot of papers, spiritual declaration. There is a prayer yenye tunaitanga declaration prayer over altars, over patterns, over bloodline. We have it even in form of PDF. Niko nayo kwa sababu ya watu wale wako mbali. Last time tulipeana copy, Tulipeana over 600 copies.
Hujanitumia. Kwani unauza?
Ah, but for free.
Hujanitumia.
For free. Ni watu wengi sana wako nazo, hata nitakutumia. Saa hii tu kabla nimalize, nitaacha nikiwa nimekutumia. Also we have hand copies. Tuko nazo. Hata ni vile zilishanga. Because niliprint nyingi alafu sikuwa nauza. I used a lot of money now to
Watu waka
So from that time hatuja print zingine. Hatuja print zingine. Hata wale wako nje, wale wengi wenye wanatufuatilianga walipokea that declaration nini? That declaration prayer. This declaration prayer huwa tumeiweka even the verses that you can use. Verses that help you to disconnect yourself. Where you do now the declaration. I declare that from now, I'm not of the covenant of my forefathers. I'm not of the covenant of our bloodline. I use my tongue to confess that right now I've entered the covenant of Abraham. I enter the covenant of Abraham. I'll be blessed. I'll live long. The work of my hands will be blessed. Whoever will fight me, God will fight for them. Hiyo inaendelea na maombi. I disconnect my umbilical cord from our bloodline. Unajua umbilical cord ndio inakushikanisha kwa uzao wenyu, kwa your bloodline. Now spiritually, you declare spiritually, I disconnect my umbilical cord from our bloodline and I connect it to the covenant of Abraham. So if something will be transferred from them to me, hazitapata njia ya kuipitisha because already you have disconnected yourself and you have entered a new covenant now. You have entered a new family. You declare any covenant that was made by my forefathers or my fathers, whether they were knowing or not knowing, I resist those covenant by the authority of Jesus Christ and by the brand of Jesus Christ. Last time niliwafunza how can you be able to silence altars, and I told you, you can only silence an altar through the blood. Because all those altars, sacrifices, many of them consistent blood, zilikuwa zinahitaji damu. So the only way you can overcome altars, it is by having a more superior blood. And that is only the brand of Jesus Christ. So you begin to make that warfare prayer declaration where you declare, by the brand of Jesus Christ, I declare the brand of Jesus will speak better things than what other those brands spoke. I challenge the voice of those sacrifices of blood by the brand of Jesus Christ. Whatever that brand spoke of our generation, may the brand of Jesus speak better things than that brand. Because according to the Bible, the purpose of the brand of Jesus, number one, msalabani, maandiko inasema damu ya Yesu hunena mambo mema kuliko damu ya. Kumaanisha zile damu zilikuwa damu za mbuzi, kondoo that were given as a sacrifice. You can only challenge that brand by having a more superior brand. If you don't have more superior brand, there is no way you can be able to challenge another brand. You cannot be able to challenge another brand. Hiyo verse nilianza nayo, nilisema Galatians 3:13. Maandiko inasema Christ redeemed us from useless and empty way of life. That itself is a declaration. I declare I was redeemed from empty and useless way of life that I inherited through tradition from my forefathers. I declare by the work that Jesus did for me at the cross, I am not going to inherit the useless life like them. I'm not going to inherit the empty life kama wao. So All these are verses for disconnection. And this disconnection, you use declaration now. Declaration of the word of God. The word of God carries authority. Neno la Mungu beba authority.
Yes.
And that is the only word that gives you authority. Na ile authority unataka sasa utumie, it is the authority of your tongue. But you see, regardless of this, you need somebody with authority. Because if I teach you these things first, you understand them. There are things when I speak to them, I have more authority than the authority you have. The fact is that I've been ordained by God to rescue the people of Israel from captivity. And the people of Israel from captivity, now it is you. How am I going to deliver you from that captivity? It is by the authority that have been given by Jesus Christ over territories, over altars, and over all that. That does not mean a believer ati hana authority na hana nguvu. But sometimes it is very important that you may understand battles have levels. Battles have levels. Na ndio maana maandiko yanasema, for God will give you pastors after his own heart. Maandiko yanasema, I'll give you pastors. That is NLT. New King James Version inasema, I'll give you shepherds after my own heart. So the intention of God was that everybody should be under shepherd. But not just any shepherd. Shepherd after God's heart. Kumaanisha ni Mungu mwenye uchagua for your deliverance. This is the man I have ordained for you. If you can follow God clearly, where he is leading to you to the right person, trust me, that will be the beginning of your deliverance. The day you have the right priest. Musa akiinua mikono hivi, wana wa Israeli walikuwa wanashinda. What was it special over the hands of Moses? Nothing special. What was special was that this man is ordained for the victory of these people. So hakuwa anang'ang'ana. It is the authority that he has been given by Jesus Christ. Again, you must raise a godly altar now. You must raise a godly sacrifice. Because this altar of God, which is the new altar, it requires a sacrifice as well. But no sacrifices of things that you are asked by charlatan preachers. Sijui utachinja mbuzi ngapi, sijui utatoa elfu mia moja.
Utatoa 100,000.
Leave alone that nonsense. The altar of God right now, the sacrifice it demands, it is the sacrifice of obedience. That's why the Bible says in Deuteronomy, if you obey my commandment, these things shall follow you. You will give birth at the right time. You will harvest at the right time. The rain will come to you at the right time. The Lord will fight with your enemies. You see? So when you obey the new altar of Jesus Christ, na kama ni kuchagua Yesu, mchague na miguu yako yote mbili.
Na mikono yote na
If for sure this is the only altar that can overpower all other altars, enter with your two feet. Entering with your two feet inamaanisha I'll be obedience. Do you know obeying God in the New Testament? That is the sacrifice you are offering. Prayer is a sacrifice you are offering to God. The more you are prayerful, the more you are strengthening the altar that is on your side. Sacrifice of consistency. Every altar demands sacrifice of consistency. The more you are consistent to the things of God, the more you are receiving freedom through that altar. So all these are form of sacrifices that God demands right now. And the sacrifice that God demands, they are very simple. The sacrifice of praise, number one, that is very biblical. Number two, offering yourself as a living sacrifice. Maandiko inasema you should offer your own self as a living sacrifice before God. Are your ways pleasing God? Do you live right with God? Are you obedient to the ways of God? That itself is a sacrifice that you're offering to God. But above all, the first level that you need, it is disconnection. You must be guided on how to disconnect yourself from covenants that are owned, that you don't even know. Those covenants needs to be challenged by the authority of God and by the power of the Almighty God. If you don't challenge those altars, you are on a shallow ground. There are doors that needs to be shut spiritually. Ndio maana Daudi aliomba ombi moja na alizungumzia vitu. Hizi vitu alizungumzia kaziambiaje? Open up ye ancient gates. Unaona alikuwa anazungumzia nini? Certain gates. Anasema fungukeni nyinyi malango ya kitambo. Open up ye ancient gates that the King of glory may enter. So he was addressing certain spiritual gates that were there spiritually. There are gates and doors zenye zilitumika kama legal right.
that needs to be shut spiritually. Ndio maana me, I believe in prayer of declaration than common prayer. Because declaration, you are declaring with your own tongue. You are declaring by the authority of the word of God. So declaration, you are talking to doors. You are talking to covenant. You are talking to altars. You are talking to bloodline. Yani you are addressing things by the power of your tongue.
Yes.
Ndio maana maandiko yanasema, I've given your tongue power. Yani your tongue has authority because it carries death and it carries life.
Huwa inasema ni Proverbs, death and life are in the power of your tongues.
Yeah. Is in the power of the tongue. Yeah. So if your tongue can be trained properly, ndio maana wale wote huja deliverance service, when we are finishing or during prayer, we make a declaration. I tell them, repeat after me. I disconnect myself from our bloodline spiritually.
Yes.
I connect myself to the covenant of Abraham. I challenge every covenant working from our family lineage, working against my life by the covenant of Jesus Christ at the cross.
Yes.
Now, Nawaambianga, repeat after me, every brand speaking from any kind of an altar, brand of goats, chickens, animals, may the brand of Jesus Christ right now speak better things than those brand.
Yes.
We shut the voices of those brand by the authority of the brand of Jesus Christ. It's a declaration that we do. And the most superior declaration near my body is the temple of the Holy Spirit. I declare from now, my body is not the temple of generational patterns.
Yes.
My body is not the temple of sicknesses that are generational. My body is not the temple of the curse. My body is the temple of the Holy Spirit.
Yes.
Holy Spirit, take over my body. It is not mine. It is your body from now. It is yours. And the Holy Spirit is the same power that raised Jesus from death.
Yes.
So you are giving this body to the Holy Spirit, the power that raised Jesus from death.
Powerful. Very powerful.
Yani meaning this body right now, the one who is coming to take control ya hii mwili, it is the most supreme power in heaven. The power of the Holy Spirit, the same power that raised Jesus from death. That is how you do now personal deliverance. That's a personal deliverance. Because when the Holy Spirit comes upon your body, na ina take over your body, this is his body. There is no way the body that is owned by the supreme power of God can be controlled by generational patterns, by the witchcraft.
Yes.
So it's a major thing. Hapa KG vile tunafanyanga, we try, tunajaribu kueducate watu.
Si ndio?
But there is more deeper teaching now that are required. More deeper teaching are required. That's why I don't joke with the ministry of teaching. Mimi Friday watu wakikuja one on one ama Tuesday, sometimes I can teach for 6 hours.
Hey.
They can take 6 hours, nikiwa nimesema 6. Na hata usikie hata kwenda msalani, because hii point ukiruhusu, utaruhusu nyingi sana. Yaani mtu anatokanga hapo akisema, "Pastor, kama kuna deliverance umenipea kubwa, hata si ya maombi, ni ya hii knowledge, sikuwa nimejua."
Wow.
Yeah.
Hey. Hey. Nasikianga tunaitanga hapa live, spiritual clinic. Ndio hiyo tushafanya. Apostle, na mtu ako like, kwetu hatujaokoka.
Yes.
Tutafanya nini ndio tu silence? 'Cause hatujaokoka na hatujui kuomba.
Now you see,
Na tunataka tu silence.
You cannot silence a certain authority having no authority.
Okay.
You want to silence a certain authority. The question is, with whose authority do you have? And do you have higher authority than what you want to silence? You don't have. If Christ Jesus is the highest altar ever, he is the name above all names. If you don't be on that side of the name that is above all other names, how can that name work for you if you don't have a relationship with it? How can you be helped by God that you don't have a relationship with? How can you be helped by Jesus Christ that you don't have a relationship? You see, and you see, KG nashangaanga sana. Now, accept umepokea Yesu. What is Jesus gaining from you? How much money will you spend to receive salvation? How much will you spend to receive salvation? Yani nothing. What will Jesus demand from you? Nothing. Are you buying salvation? Sasa I wonder, salvation is so simple. You are not buying it. Jesus is not demanding anything. Yani it's for free. And it is readily available even right now.
Hata saa hii.
Even right now.
Na ukitaka atakuambia tu saa hii.
How simple is it? Salvation should not be A hard thing.
Lakini unapata kuna wale wenye wanasema mi sitaki kuwa mambo ya Ukristo, sijui wokofu wokofu, sijui mambo ya Mungu Mungu. Mi nataka hizi vitu ziishe na nikae tu life yangu bila kusumbuka.
That is using Jesus as a toilet. It is using God like a toilet. You see, right now you don't remember there is a toilet here. Lakini wakati haja itakuja, unakwambia, kuna choo. You cannot trade with God. Watu wale wengi wanafanya biashara na Mungu. Kuna watu wanaitwa conman, spiritual conman.
Yes.
They are spiritual conmen. Kuna series nilifanya hapa kwa my YouTube. Inasema why miracles delay, why healing delay, and why deliverance delay. Na nikasema number one, it is conman mindset. Maandiko yanasema seek thy kingdom of God first. Umesikia jina first? First. And his righteousness, and all other things shall be added to you. So if you go with an agenda to Jesus, that Jesus, I want you to heal me from this generational sickness, that is what he is demanding first. Seek his kingdom first.
Akuje kwanza seek the kingdom of God first.
His kingdom first and his righteousness first.
Maana hiyo ndio law shall be added.
All other things now that you want shall be added unto you. So what God demands first, it is your relationship with him.
Bas. Bas.
You want sasa kama wewe mwenyewe ukidate msichana na huyo msichana you are not committed to her, hautaki mambo yake, alafu una complain ati akuonyeshi upendo.
It's like Ama eti anaolewa na mtu mwingine kwa nini?
Sasa atakuonyesha upendo aje?
It's like unataka kutumia toilet lakini hutaki kuingia ndani. Lakini unataka tu itumie hii toilet.
Lakini uko nje.
Lakini sitaki kuingia huko ndani.
That's the problem.
Hapo na agree na wewe.
That's the problem. Na kama watu ni familia. Mimi nimekuwa nikizungumzia mafamilia sana. Naambia familia, please. As a family, when you see these things, join yourself together. Join yourself together. Kaeni chini. Ongeleshaneni. Ambianeni. Angalieni hii kitu. Ili iko kwa huyu, iko kwa huyu. Don't you see this is a pattern? And if we don't take action, si tutaishi kama slave. As a family, join yourself together and seek for spiritual help. But while you are seeking spiritual help, may you not be found in the wrong place.
Yes. Ni kubaya.
Utajipata unachinjishwa mahali mbambuzi, makondoo, nini, mnamwagiwa damu, mnafanyiwa vituko, kando zimewashwa, nini.
Ama unaanza kuambiwa leta 1 million.
Seek for help in the right place.
Yeah.
If you can find help from the right place, as a family, there will be deliverance.
Nikuulize aje Apostle. Watu wanajua hawajaelewa Yesu ni nani.
Hawajawahi.
Wanasikianga tu story.
Kusikia tu story.
Lakini hawajapata the right people ambao wanaweza kuwafunza those things. Lakini wakisikia kwa TV wapi Yesu, Yesu. But tuna hope utawasaidia wakikuja kule kwingine.
Ni prophecy inatimia. Si kupenda kwao, ni prophecy inatimia. Maandiko yanasema nyakati za mwisho watu watatoka kwa neno la kweli na watakimbia mahali kunahubiriwa kile watataka kusikia.
Si ndio?
Sasa saa hii watu hawataki kule neno liko, wanataka kule kuna kile wanataka kusikia.
Kizuri. Vitu tamu tamu.
Akiangalia kwa TV anaona, anasikiza hivi, unainuliwa, unabarikiwa, naona ukiolewa, naona ukienda ng'ambo, yani anaona hapa ndipo nafaa kwenda. So anaenda hapo kwa nini?
Anaweza lipa hata ana nini?
Juu kile kinatajwa ndicho anataka kusikia, Si kile Mungu anataka asikie.
Kusikia.
Watu wanasema ati there is no true church. True church is there, KG. Question is, are you ready for the true church? Unafikiria true church itakupembeleza, itakwambia kile unataka?
Hawa wako
True church will tell you sin. You should depart from it. It will call sin sin. It will not, true church will not make you comfortable. Sasa watu wale wengi wanasema oh, hakuna kanisa ukweli. Siku ile utapata ya ukweli, ndio utagundua kile unataka kusikia kiko ni kile Mungu anataka usikie. Sin will be called sin. Watu wanataka mahali wewe hata ukikunywa tu kapombe kako hakuna mtu anakuuliza. Sunday unasikia neno, wewe unaenda zako.
Wanaambiwa kunywa kidogo, bora usilewe.
Wewe oa mabibi wale unataka ugende utubu hapo kwa pastor, uende.
Unaambiwa hata Moses alioa sijui wangapi.
You see, people want, lakini watu wakiweza tafuta ukweli na wakae ndani ya ukweli, na ukweli inauma sana.
Sana.
Ukweli si rahisi. But if people can turn their ways and turn back to God with all their heart, they can see him.
Nashindwa hata kumaliza show. Najaribu kuleta hii swali. Nimeshindwa kumaliza show. So, Apostle Lee, najaribu kuleta vitu mingi tuongeongee, zinaisha.
Yes.
Ni sawa tu. Ilikuwa imepangwa tu ishi hapo.
Yes.
Na thank you so much for coming, sir.
Karibu sana.
I really appreciate for taking your time to teach us about generational curses.
Sacrifice.
Sacrifice.
Yeah.
Thank you so much. But now mtu ako like, si, maybe amaisikia watu wakisema hawezi vunja vitu kama hizo. There's nothing like generational sijui inheritance, curses, patterns, nini na uwezo ukabreak. Nimeisikia mtu akisema hivyo.
Unajua ubiri ni tofauti.
Yeah.
Kuna mhubiri wa kumotivate, kuna mhubiri wa kumotivate na kuna mhubiri ambaye ameitwa kama Musa.
Na alikuwa kwa channel kubwa sana by the way. Yeah. Wengine ni macomedy tu pale nje.
Yes, he is like a Moses. Yani, there are people that God has anointed like Moses. Go and tell Pharaoh, let my people go. Go and take my people out of captivity.
Yeah.
Sasa mwito ni tofauti. Mimi, I'm spiritually alert.
Wow.
I'm spiritually alert. Na mimi kile nasemanga, anything that is a threat to the destiny of a man, it is an enemy to me.
Wow.
Kitu chochote ambacho ni threat kwa destiny yako, yani Mungu alikuumba awe kitu hiki, lakini kuna kitu ambacho it is a threat to you. The day I observe it, I become an enemy of it right there. Right there. Number two, mimi KG, mtu yote ana amewahi attend service zangu, hata iwe ni deliverance, atakwambia KG, me I teach. I teach the word of God.
Siku moja tu nitakuja nimenyenyekea tu hivi nimejifunika hood. Nitulie.
KG, I teach the word of God. I teach and I teach the word of God purely.
Bila haraka.
Bila haraka. I'm telling you 5 hours, 6 hours with no hurry. Na kama uko na swali unauliza.
Apostle.
I go deep into the situations, how Satan works, how these things comes in, and how can you be delivered. And I show you deliverance of the word. Sikwambiangi tu deliverance za kichwa hii yangu, deliverance of the word of God.
Sawa, Apostle, tukimaliza, kuna mtu anataka kuongea na wewe na wamesikia ukisema about conference, eh?
Yeah. Yeah.
Sasa mtu ako like, atakupataje? Hebu ongelea kidogo conference, alafu you pray kwa dakika tu mbili.
Yeah. Sure. So, conference ni my destiny. Na I think your conclusion ni nzuri sana ya hii conference. Anything that is an enemy to your destiny should be your enemy number one.
Bas.
Na ninakwambia kwa nini tunaweka conference inaitwa My Destiny. Ninaambianga watu ukiona shetani kwa mlango, mconfront hapo kwa mlango, juu akiingia bedroom haitakuwa rahisi kumtoa.
Yes.
Wewe unaona watu kwenye kufa kifo cha mapema, unangojea nini? What are you waiting for? Kwenye hakuna mtu faulu, what are you waiting for? That is better than what people receive there. Unaona vile mambo inaenda. Here there is a spirit committed to make our destiny useless or my life useless. Don't wait for things to get more worse and more worse. You can deal with those things as early as now. Kitu chochote ambacho ni adui ya destiny yako, it should be your enemy as well. Ndio maana theme ya hii conference ni My Destiny. My destiny, yani hatima yangu. Hiyo ndio tunakuja kutetea. Hiyo ndio tunakuja so that we may have restoration of it. Na can you imagine? This conference you are not paying for anything.
Free.
You are not paying for anything. Hata Jumapili niliannounce nikasema
Mtu anauliza kuna kinywaji maybe kamulo.
sasa those things, that's why tumeiweka saa 8.
Oh, akuja amekula.
Tumeweka saa 8 because KG, why am I saying this KG? Mimi kama umenirealize KG, I avoid asking people for money because I don't want to preach the gospel that is seen as if I'm after people's money.
Na wewe hapo hizo.
Hata hii conference niliambia watu on Sunday, if you want to partner with us in terms of money, namba iko hapo. Ukisikia tu mzigo ndani ya moyo wako, because for sure we will use resources. Ukisikia ndani ya moyo wako you want to partner with us, weka hapo elfu zako 3, 1, 10,000, ishi. Hata wale wanatutazama, if you feel you would like to partner with us, hata kama utakuja, the number is still here. You can partner with us out of your own heart.
Yes.
So nikiweka burdens nyingi sitaweza kuzibeba.
Yani conference ni free. Sijawapatia burden yoyote. Sasa na nyinyi nirudishieni burden. Let me teach you.
Bas.
Let's give you the deliverance that you need.
At least ufunze ukikunywa maji hapo kwa pulpit.
We make it easy.
Yeah.
Yeah, we make it easy, but if you want to partner with us in terms of resources, because for sure resources are needed, you can do that, but willingly, out of your own heart. So tutakuwa tukianza saa 8.
Yes.
The reason ya kuanza saa 8 ili from asubuhi up to saa 7 mtu ashajipanga. Kama mtu anauma kitu, mtu ashauma kakitu. Yeye amejipanga. Tupatane hapo saa 8, tumalize jioni. Friday ndio tunaanza hii wiki.
Okay.
Hii wiki sasa Friday ndio tutaanza 31st. Then first ni Saturday. Then second ni Sunday. So Sunday jioni ndio tutafunga hiyo mkutano. Tuko located along Eastern Bypass. Tuko hapa Nairobi. Nairobi tuko along Eastern Bypass. Eastern Bypass inashikanisha Thika Road, inashikanisha Kangundo Road, inashikanisha Mombasa Road. And you can access Eastern Bypass very easily. So Eastern Bypass tuko between Ruiru Bypass na Ruai Bypass. Between Ruiru Bypass na Ruai Bypass. So tuko opposite hoteli inaitwa Afrosayari. Hatuko ndani ya hoteli ya Afrosayari. Tuko opposite. Ukifika Afrosayari hivi, opposite, yani mahali unaona Shell petrol station iko hapo na conjunction karami mbili. Angalia tu na macho, si mahali hata pa kutembea. Angalia tu na macho kwanza uone kanisa ndio ile, halafu uifuate, kwa sababu unaweza ukaiona. Now for direction, consultation, service itaanza saa ngapi, nitaingia gari gani? Hiyo maswali ukiniuliza unaweza kosa kunipata, ukwame kwa barabara. Hii ndio namba ya consultation.
Bas.
Hii ndio namba ya consultation. Ukitaka kujua room, nitabook room aje, na unataka ya pesa ngapi, 6,000, 1500, ama unatoka mbali na hujui direction ni ya wapi. Hizo vitu zote nikifanya nitakufail. So hii ndio namba ya consultation. Ni 0798 06 98 32. Narudia tena, 0798 06 98 32. Hiyo namba ukipiga ama ukitext itakuguide, itakuelezea kila kitu. Namba yangu personal ni 0705 179 886. Wale wako nje code ni +254. Kwa hivyo namba ni +254 7 05 179 886, +254 7 05 179 886. Hiyo namba unaweza tumia WhatsApp kama uko mbali, unaweza piga, lakini kwanza text, kwanza nitumie message ili usinipigie uwe frustrated. Unaweza kosa kunipata. Sometimes niko service, sometimes tuna record, sometimes tuko hapa studio kwa KG, sometimes niko kazi.
Na KG.
Yaani unaona niko na mambo mingi sana. So ili nisikufrustrate, ni text tu kwanza. Niulize ni time gani appropriate tunaweza ongea and I'll text you. Kama sijaweza kukureplyia leo, kesho it's another day. I'll reply it to you. But the easiest thing, kama uko hapa Kenya, jikakamue tu, tumia nauli yako. That's the sacrifice that you pay. Your own transport. Come on Tuesday ama Friday. Naonanga watu one on one na service zetu za deliverance and healing service. It is Tuesday na Friday. Kutoka saa 3. Latest tufike by 9:30 hapo kanisani. Tutapatana, you receive the help that you are looking for. So you are most, most welcome kwa conference. Namba ndio hiyo. If you want to support us financially, in terms of finances kwa hii conference, you want to be a part of blessing to us financially, out of your heart, you can use the same number. God bless you. Na thank you, KG.
Tuombe tumalize, sina lingine.
Yes, wacha tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema ambayo umetupatia over this show. Asante kwa sababu ya wisdom, knowledge, understanding ambayo umetupatia. Thank you for even the patience that you have given us over God's people and to teach them. Mahali popote wamesikia hii injili, ibadilishe mioyo yao, mawazo yao, roho zao. Even as they take the step to be delivered, Lord, go before them and begin to deliver them as early as now. And it is in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray, believing and trusting. Amen.
Amen.
KG, thank you. Hii studio bwana tunataka kuiona Westlands.
I salute you all.
Barikiwa sana. Mi sina mengi ya kuongeza, ashasema kila kitu na ashaomba. Si tuonane kwa video nyingine, na kama unataka kushare your testimony, 0712776576, that is our number. Unakuja una share na tulipishi chochote. I love you, bye bye.